CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Bila shaka ujambo mwana SnS, karibu tena kwenye GPS. Ni siku nyingine tena, Jumatatu nyingine nzuri sana tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yametokea duniani. Leo Henry amerejea baada ya majukumu yake, lakini amerejea Sma akapata majukumu mengine. Hawa bwana hawa wanapishana hawa. Sma yuko Iringa sasa hivi uko na mishe zake. I see. Habari za kupotezana.
Ndugu yangu njema kidogo. Unajua nishasema siku za nyuma kwamba GPS ni kama chakula. Chakula kizuri, kitamu. Na kwa passion tulionayo ukikosa imekuwa hakuna namna. Kwa hiyo nilikosa last week, lakini nilisikitika kwa sababu hii ni familia, na unapokosa kikao cha familia ambacho unajua kinajadili hoja au ajenda ambazo unazipenda inakuwa mtihani kidogo.
Yeah. Yeah.
Lakini nimerudi pia na vimafua mafua, lakini nimesema lazima gurudumu liende tu.
Lazima liendelee, au sio?
Yes.
Ali, mambo vipi mzee?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, tumeonana tena Jumapili ya leo.
Yeah.
Kwa hiyo niwakaribishe tu wana SnS wakaribie kwenye GPS siku ya Jumapili, lakini tunajua kwamba GPS huwa inaruka Jumatatu.
Tunakutana Jumapili. Kwa wale ambao wako Facebook, tumekuwa na utaratibu tunaruka live tunapokuwa tunarekodi. Kwa hiyo wametuona tulikuwa tunaongelea masuala ya SpaceX. Kwa hiyo tufollow pia Facebook huko, tuko very active sasa hivi, lakini pia kwenye description ya GPS hii pale chini kuna link ambayo itakupeleka kwenye group la kwenye channel ya Telegram, ambayo hii hapa ni kwa ajili ya kusubirisha na kusubiria platform tunayoitengeneza ambayo inakuja ikiwa na vitu vingi vizuri sana kwa ajili yako. Sasa tuingie kwenye gurudumu moja kwa moja, twende kule kule ambako tulikuwepo wiki iliyopita. Israel na Lebanon, mambo yanaendelea vile vile. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa onyo kali kwa Umoja wa Mataifa akitaka vikosi vya kulinda amani nchini Lebanon kuondolewa kutokana na kuongezeka kwa machafuko katika eneo hilo. Katika taarifa video iliyotolewa Jumapili, Netanyahu alimwomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuwaondoa walinda amani wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon kinaitwa UNIFIL kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Hezbollah, akieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wao. Ni wakati wa kuondoa UNIFIL kutoka ngome ya Hezbollah na maeneo ya mapigano, alisema Netanyahu. Alionyesha kufadhaika na Umoja wa Mataifa kwa kukataa kuhamisha walinda amani, akidai kwamba uwepo wao ulikuwa ukitumika kama ngao ya kibinadamu kwa wapiganaji wa Hezbollah. Netanyahu amesema kuwepo kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa, akisema kwamba uwepo wao unahatarisha maisha yao pamoja na yale ya wanajeshi wa Israel. Kukataa kwenu kuondoa wanajeshi wa UNIFIL kunawafanya kuwa mateka wa Hezbollah, alisema Netanyahu. Tunasikitika kwa madhara yaliyowapata wanajeshi wa UNIFIL na tunafanya kila tuwezalo kuzuia madhara zaidi, lakini njia rahisi na muhimu ya kuhakikisha usalama wao ni kuondoa katika eneo la hatari. Inapaswa kufanya mara moja. Wito huu wa kuondolewa kwa walinda amani unakuja baada ya ripoti za wanajeshi watano wa UNIFIL kujeruhiwa kusini mwa Lebanon kutokana na mashambulizi ya Israel katika siku mbili zilizopita. Matukio haya yamepelekea kulaaniwa kimataifa. Jumamosi, mataifa 40 yenye wanajeshi wanaohudumu nchini chini ya UNIFIL walitoa tamko la pamoja kulaani mashambulizi hayo. Nchi kama Uingereza, Ufaransa, India, Ujerumani na Hispania zilisaini tamko hilo zikitoa wito wa kusitisha machafuko mara moja na kudai usalama wa walinda amani ulindwe. Papa Francis pia alitoa wito akitaka heshima kwa walinda amani. Akizungumza kutoka Vatican alisema, niko karibu na watu wote walioathirika Palestina, Israel, Lebanon, ambako natoa wito wa heshima kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Alisisitiza wito wake wa kusitisha mapigano mara moja, akihimiza diplomasia na mazungumzo kufanikisha amani. Katika muktadha mpana zaidi, operesheni za kijeshi za Israel zimepanuka, huku utawala wa Netanyahu ukipinga majibu kwa shambulio la kombora kutoka Iran.
Alon Pinkas aliyekuwa balozi mkuu wa Israel huko New York alisema kwamba Netanyahu anataka kurefusha vita kwa manufaa ya kisiasa. Netanyahu hataki kumaliza vita, Pinkas aliambia CNN, akieleza kuwa hali ya vita inamsaidia kisiasa. Tumekuwa tukiongea sana hapa na kina Henry. Vurugu kati ya Hezbollah na Israel zinaendelea kuongezeka. Katika weekend ya Yom Kippur, Hezbollah iliripotiwa kufyatua makombora 320 kuelekea Israel na kusababisha majeruhi kwa raia. Kwa kujibu, jeshi la Israel limeongeza mashambulizi yake na kusababisha wasiwasi kuhusu usalama wa raia na miundombinu ya afya nchini Lebanon. Shirika la Afya Duniani WHO limeripoti kuwa karibu nusu ya vituo vya afya vya msingi katika maeneo yenye mgogoro Lebanon vimefungwa kutokana na machafuko yanayoendelea. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Sayyid Abbas Araghchi alitangaza kuwa Iran italinda maslahi yake bila vikwazo, akilaumu Marekani kwa kuendelea kutoa silaha kwa Israel. Eneo hili linaendelea kuwa na taharuki huku ikisubiri majibu ya Israel kwa mashambulizi ya kombora ya Iran yaliyotokea mapema mwezi huu. Sasa wakati nasoma hii habari nimeona hizi nchi ambazo zinachangia jeshi la walinda amani la UNIFIL, naona nchi nyingi ambazo kwa kawaida zimekuwa zikimsupport Israel kama Uingereza, kama nani, amezivuruga tena hapa.
Hiyo inaitwa the test of your own medicine. Kwamba unaonjeshwa kama Zelensky alivyosema kipindi kile kwamba unaonjeshwa kitu ambacho umekuwa labda hukielewi madhara yake.
Yeah.
Netanyahu kwa hiki ambacho amekifanya sasa ameingia kwenye kama mgogoro au hali ya kutokuwa na maelewano mazuri. Hatuwezi kusema yamefikia kwenye level mbaya sana, lakini walau tumeona Macron, rais wa Ufaransa, akitoa tamko, kwa sababu pia ana wanajeshi ambao wa raia wa Ufaransa ambao wako kwenye hiki kikosi, na vile vile tumeshuhudia nchi kama Ujerumani, tumeshuhudia nchi kama Thailand. Kuna nchi nyingi sana zipo, kwa sababu hiki ni kikosi cha usalama cha chini ya Umoja wa Mataifa ambapo nchi wanachama huwa wanachangia askari. Kwa mfano inapotokea vita sehemu fulani, alafu inaonekana kwamba kutokana na mapigano yale Umoja wa Mataifa unatakiwa utume vikosi vya uangalizi, na hivi vikosi sio huaga haviko offensive, yani sio vikosi ambavyo vinaenda kwa ajili ya kupigana. Vyenyewe vinakwenda kuhakikisha tu kwamba kuna hali ya ulinzi na usalama kwa raia na kutimiza majukumu au wajibu ambao unakuwa umetolewa chini ya mwongozo wa Umoja wa Mataifa. Sasa vikosi hivi kwa mara ya kwanza viliingia Israel mwaka 1978 na viliingia Lebanon 1978 baada ya kulipuka ile vita ya wenyewe kwa wenyewe Lebanon.
Yeah.
Kwa hiyo vilikwenda pale, na kwa sababu Israel pia aliingia kwenye ile vita hasa kusini mwa Lebanon. Kwa hiyo baadaye hivi vikosi vilienda, lengo lake likiwa ni kuuchunga mpaka kati ya Israel na Lebanon, na ni eneo ambalo linaitwa wao UN walilidesignate au wanaliita kama blue line, yani blue line kama mstari wa blue. Kwa maana yake ni kwamba kuangalia sasa, kwa sababu kumekuwa kuna chokochoko baina ya Lebanon hasa kundi la Hezbollah dhidi ya vikosi vya Israel kwenye ule mpaka. Kwa hiyo hivi vikosi vimekuwepo pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba yale mapigano kati ya Hezbollah na Israel haya escalate kwenda kwenye vita ambayo inaweza ikasababisha madhara na maafa zaidi kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni vikosi ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu sana, na inakadiriwa kwamba kuna jumla ya wanajeshi 10,000 ambao wanaunda hili jeshi maalum la Umoja wa Mataifa lenye lengo la kuangalia usalama kwenye hilo eneo. Sasa mapigano ambayo yamekuwepo toka Oktoba 8 mwaka jana baada ya tukio lililokuwa limetokea Israel Oktoba 7 lililofanywa na Hamas. Sasa Hezbollah na wao baada ya Israel kuingia Gaza, Hezbollah wamekuwa wakirusha maroketi ambao ni kama mabomu, wanayarusha kuelekea upande wa mashariki, north, kaskazini mwa Israel. Kwa hiyo hii imekuwepo kwa muda, ni kama wanachokozana, huyu anarusha hiki kidogo, anarusha. Kwa hiyo haikuwa majibizano makubwa sana, lakini sasa hivi tunavyozungumza sasa, Escalation imekuwa kubwa. Israel imeshaingia eneo la Lebanon, hasa upande wa kusini, na wao lengo lao kama ambavyo walikuwa na lengo la kusema kwamba wanataka kuiangamiza Hamas Gaza, vivyo hivyo sasa hivi wamesema wana lengo la kuiangamiza Hezbollah, na Netanyahu amekuwa akitumia njia nyingi sana including kuwahamasisha raia wa Lebanon kuwapindua au kuwakataa na kuwapindua Hezbollah, yani kuwaondoa kabisa kwenye mamlaka ya uongozi wa hii nchi. Kwa hiyo sasa tunaona hawa viongozi wa Ulaya na mataifa mbalimbali wakiingia kwenye huu mgongano baina yao na Netanyahu, na tunaona hapa umetoka kusema Netanyahu ametoa onyo leo hii kwamba kuvitaka vikosi hivyo viondolewe. Sasa yeye alivyozungumza, of course amezungumza blanketly, yani amezungumza kwa ujumla, lakini mwakilishi wa Umoja wa Israel, Umoja wa Mataifa, yeye anasema vikosi hivi ikiwezekana visogee kilomita 5 upande wa kaskazini. Yaani vitoke pale vilipo sasa hivi kwenye kambi yao viweze kusogea kilomita 5 upande wa kaskazini mwa Lebanon, ili wao waweze kukabiliana vizuri na Hezbollah. Nafikiri intelijensia ya jeshi la Israel wanaamini kwamba Hezbollah kuna namna wanatumia advantage ya uwepo wa hivi vikosi pale kuweza either kupanga mashambulizi yao au kuwashambulia Israel katika namna ambayo Israel tumezoea Israel mbinu zao na mfumo wao ule tunasema wa escalation dominance, kwamba ukimpiga kidogo yeye anakupiga sana. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya. Sasa kwenye eneo ambalo tayari kuna hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa, Israel anashindwa pengine angeweza kudondosha mabomu ambayo amekuwa akidondosha makubwa yale, lakini anajua akifanya hivyo pengine italeta madhara makubwa kwa hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa, na hivyo atajikuta ameingia kwenye mgogoro mkubwa wa kidiplomasia na nchi ambazo ndo zimechangia hawa wanajeshi, nchi mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi wanachojaribu kufanya sasa ni kama kutaka hawa waondoke kwenye hili eneo ambalo wanataka kuligeuza kama liwe ni uwanja wa mapambano kati yao wao na Hezbollah. Sasa na katika hali ya kawaida mpaka hawa watu wameweka ofisi zao, wameweka kambi pale, maana yake si kitu kilifanyika pengine kimefanyika kwa siku moja. Ni kitu ambacho ni cha kistratejia, ni cha kimkakati. Kwa nini wakae pale, miundombinu na vitu kama hivyo. Lakini wanajeshi 10,000 pamoja na stafu zaidi ya 800 nafikiri na kitu, unawezaje kuwahamisha haraka? Kwa sababu Netanyahu anasema waondoke immediately. Sasa hapo ndo shida. Kule wanakoenda, manake unataka kuwa resettle, yani watoke hapa wakakae kule. Kule kwanza wakikaa watakuwa wanaangalia nini, wanafanya nini, utofauti na hapa. Hapa walipokaa wanafanya nini na kwa nini wamekaa hapa. Kwa hiyo ukiangalia kimantiki, manake hawa wamekaa ili eneo kwa sababu ndio linawafanya wao waweze kutekeleza wajibu wao, yale majukumu ambayo wamepewa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Sasa wakiondolewa hapa wakasogea huko ambako wanatakiwa wasogee, inawezekana yale majukumu yao ya kimsingi, kwa sababu yale majukumu ya kimsingi hayajakoma, kwa sababu Umoja wa Mataifa haujasitisha ule mpango wa uangalizi wa amani kwenye yale maeneo ambayo wapo kwenye ile eneo ambayo inatambulika kama Blue Line. Kwa hiyo kwa msingi huo ndio maana wameingia kwenye mgogoro. Yule kiongozi wa hii trupu ya Umoja wa Mataifa anasema sisi hapa hatuwezi kuondoka. Israel na wao kuonyesha kwamba wako serious, kuna vitu vimefanyika vya kama ambavyo vimeleta madhara kwa askari wachache ambao wako pale. Sasa hii yote ni kuweka pressure kwamba ondokeni. Sasa na hawa wamesema hawaondoki. Na tumeona pia hata nafikiri jana rais wa Marekani Joe Biden na yeye ametoa wito kwa Israel kusitisha mashambulizi dhidi ya hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Sasa sijui nini kitatokea, kwa sababu Netanyahu anaweza kufanya yoyote, lakini siamini kama ana uwezo wa kushambulia ile kambi kama ambavyo anashambulia maeneo mengine ya Gaza na Lebanon, kwa sababu ambazo ni obvious. Wale watu waliopo pale sio raia wa Lebanon wala sio raia wa Palestina. Kwa hiyo ukifanya unachokifanya, manake utaingia kwenye mgogoro mkubwa sana na Ujerumani, utaingia kwenye mgogoro na mataifa zaidi ya 50, kitu ambacho pengine hata kama ana mipango yake ya kisiasa kwenye hii vita, Hiyo mipango yake ya kisiasa sidhani kama inaweza ikajumlisha swala la yeye kuingia kwenye mgogoro mkubwa wa kinamna hiyo, kwa sababu ikitokea wamedhurika kwa maana ya vifo vimetokea kwa hawa wanajeshi, itaongeza mbinyo kwenye nchi zao kuisupport Israel, lakini itaongeza mbinyo hata kwenye Umoja wa Mataifa na itamzidi kumweka Marekani kwenye wakati mgumu, kwa sababu yeye ndio anayemhold sasa hivi mpaka sasa hivi Israel. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama Netanyahu atafanya, lakini akifanya maanake yani escalation hii itakuwa sasa imeondoka kwenye eneo la ukanda wa Middle East, ukanda wa Mashariki ya Kati, itaingia kwenye mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia kati ya Israel na mataifa haya 50 ambayo yametuma vikosi vyao chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa.
Okay, sawa. So wakati unasema kuna taarifa hapa nimeipata Al Jazeera wameandika na wanukuu, tutasikia kutoka kwa vyombo vya habari vya Israel kwamba takriban wanajeshi 25 walijeruhiwa katika mapigano ya asubuhi ya leo, kwa maana Jumapili, kusini mwa Lebanon, na wamehamishwa kwenda hospitali nchini Israel. Hiyo ni moja ya idadi kubwa zaidi ya majeruhi ambayo tumeona kwa siku moja kama ilivyoripotiwa na upande wa Israel. Mapigano yanafanyika katika maeneo matatu muhimu yakiwemo Kefa, Kila na Odaise ambayo hayako mbali sana na nilipo. Mwandishi wa Al Jazeera anasema mapigano haya yanaendelea na yanaonekana kuwa magumu zaidi kwa Waisrael. Hata hivyo, Israel bado ina udhibiti wa anga na kampeni yake ya mabomu inaendelea. Kulikuwa na mashambulizi makubwa kwenye kijiji cha Aita al-Shab na soko la Nabatie. Pia tumesikia kuwa wanajeshi wa Israel wako umbali wa takriban kilomita 2, maili moja, sawa na maili moja kutoka kwenye ardhi ya Lebanon, na hiyo inaweza kueleza kwa nini wanapata majeruhi wengi, kwa sababu Hezbollah inapambana nao ardhini na kurusha maroketi. Sma mara nyingi sana amekuwa akisema kwamba Israel sio wazuri kwenye vita vya ardhini, na kwa hiki ambacho huyu mwandishi anasema kwamba ni kama kuna kichapo wanakichezea kidogo ukitofautisha na ulipuzi wa mabomu kutoka angani. Hebu nieleze, tuanze kwanza kwa escalation, kwa sababu imeshakuwa vita sasa kabisa, ni Lebanon haipo salama. Nilikuwa nasoma makala moja, miongoni mwa watu wanaoteseka sana ni wafanyakazi wa ndani wa Kiafrika ambao wametelekezwa na mabosi wao, wamekimbia, na bahati mbaya wakifika kule passport zinachukuliwa, kwa hiyo wanapata tabu sana. Kwa hiyo Lebanon sio sehemu, Beirut sema sio sehemu salama tena. Tuanze na hapo.
Yeah. Kwanza kabisa tuseme tu nchi ya Lebanon kwa sasa hivi sio salama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari nchi ya Israel kupitia waziri wake mkuu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant na Benjamin Netanyahu wameshasema kwamba vita vyao na Hezbollah ni second front, yani ni ncha nyingine ya mapambano. Wamefungua mstari mwingine wa mapambano kati ya mingi ambayo ile wanavyosema wao wanashambuliwa kutoka engo nyingi, lakini tunajua ile sehemu ambazo majeshi yamekuwa yanapigana ni Gaza, na hii ni sehemu nyingine ambapo tumekuwa tukiongea sana tukielezea kwamba halikuwa jambo ambalo lilikuwa ni sahihi kwa wao kuanzisha, lakini pengine kwa sababu Benjamin Netanyahu anahitaji kuendelea kubaki madarakani, pengine ndio maana tunaona ikawa wamelazimika kuanzisha vita hivi. Lakini sasa umegusia hapo kusema kwamba vita vinaendeleaje ama hali ya kivita kule kusini inaendeleaje, Israel na wakati gani? Kusema ukweli, urban warfare ama vita vya mjini, sehemu ambayo inakuwa labda ina makazi ya watu, pamoja pia na vile vita vya gorila, vita vya msituni, huwa ni vita ambavyo vinakuwa ni vigumu sana. Vinakuwa ni vigumu sana, na mara nyingi hata kwa yale majeshi ambayo yanajulikana ni majeshi bora, achana tu na Israel, hata ingekuwa jeshi la Marekani, unapokuja kwenye urban warfare inakuwa ni ngumu sana. Unapokuja kwenye guerrilla warfare inakuwa ni ngumu sana, lakini guerrilla warfare hatutoiongelea, ambayo labda ndo kama ile ya Marekani na Vietnam yenyewe hatutoiongelea sana hapa kwa sababu haihusiani, lakini niliweka kama kuonesha tu kwamba vitu ni aina ya vita ambazo zinafanana. Sasa ukija kwenye urban warfare, kwa sababu unaenda pale unajua kwamba mwenyeji ambaye unapigana naye ndiye anayajua vizuri mazingira yale, na inasemekana pia Hezbollah ni kama ilivyokuwa kwa Hamas, na wao pia wana tunnel zile ama wana tunasema mahandaki ya chini kwa chini ambayo wanajua wataingilia hapa, watatokea pointi fulani, wataingia pointi B, watatokea pointi C. Kwa hiyo hiyo ndio kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kukadiria watatokea wapi. Wanaweza hata wakaambush labda Nyie mmekaa hapo na matenki yenu na nini, wakishajua kwamba mpo katika eneo ambalo wanaweza akatokea akaambush. Na tunaona kwamba Israel sasa hivi ameshaweka hiyo ground, ameingia kama ulivyosema takriban maili 1 kutokea mpakani bila shaka. Sasa kama ameingia takriban maili 1, ambayo maili 1 inakuwa ni sawasawa na kilomita 1.6 kama sijakosea. Sasa na hiyo wanataka waende kaskazini zaidi, na ili uende kaskazini zaidi inamaanisha lazima ushambulie ardhini. Tunajua kwamba Israel wana zile Merkava tanks na hizo ndo wanategemea kwa asilimia kubwa. Sasa na mbali ya kushambulia ardhini, kuweza kushambulia majengo, kwa sababu vifaru vinatumika zaidi kushambulia majengo na maeneo labda mahandaki, unahisi labda hapo eneo hilo labda adui yako au labda wale askari wa Lebanon wangekuwa wameweka makazi yao. Lakini sasa pia Israel, kama ulivyogusia, pia wanahitaji waweze kutumia ile firepower yao, au watu wanategemea zaidi nguvu yao ya angani, na nguvu yao ya angani ndio imekuwepo inawapa tunasema kwamba tumeona walichokifanya Gaza, na mbinu au mkakati ambao waliutumia Gaza hautokuwa tofauti ama si tofauti na ule mkakati ambao mbinu ambao wanaitumia Lebanon sasa hivi sio tofauti na ile ambayo waliitumia Gaza. Sasa kubwa zaidi kwa sasa hivi, kwa tutegemee kabisa mambo yani yatakuwa sio kama vile ambavyo yalikuwa mwanzo. Na kitu kingine ambacho watu inabidi wakifahamu, nchi hii ya Lebanon, ama tunasema huu ukanda wa ukanda ambao kutokea Beirut kuja kusini, kuja kaskazini, maana inakuwa ni kutokea Israel kuja vita inavyopiganwa inakuwa ni kaskazini, alafu kutokea Beirut ama kutokea Lebanon kuja huku mpakani mwa Israel inakuwa ni kusini. Sasa watu wanachotakiwa kufahamu ni kitu kimoja kwamba hawa Hezbollah kwa miaka mingi waliandaa lile eneo kwamba kwa kutegemea scenario kama hivi au kwa kutegemea mazingira kama haya, na Israel wanalijua hili, pengine ndio maana wamekuwa wanashambulia sana maeneo yao, wanashambulia sana kambi zao, wanashambulia sana baadhi ya tunasema zile mahandaki yale ambayo yanatumika kuhifadhia silaha, majengo mbalimbali, wao wamekuwa wanashambulia hayo. Hayo yote kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivyo kwa sababu hiyo ndo aina ya mbinu ambayo wamekuwa wanatumia, na pengine wao wanalenga kwamba huyu tunavyompiga ardhini tupunguze nguvu ya yeye kuja kutupiga kwetu, yani wampunguze Hezbollah nguvu ya yeye kuweza kurusha makombora. Ndio maana kuna siku nikasema Hezbollah wasifanye makosa ambayo Hamas waliyafanya. Hamas walikuwa wanashambuliwa na Israel kwamba Israel anatuma majeshi yake, lakini hawezi akaenda mbele mpaka awe ana uhakika kwamba kule mbele anakoenda tayari ameshawalegeza, hamuwezi kumjibu tena. Anawalegezaje? Ina maana kama kulikopo kuna anavyowashambulia vile, ana uhakika kwamba katika lile eneo majeshi yangu yapo nyuma, ili yaende mbele lazima nishambulie hao watu, nishambulie maeneo yao, nishambulie maghala yao ya silaha, niwashambulie pengine wote nyie, hawezi akawamaliza kwa sababu kombora moja labda kama kuna watu 10,000 huwezi ukapiga makombora labda makombora labda 1000 ili aweze kuwa watu 10,000 labda. Kwa hiyo anahitaji ashambulie zile sehemu za muhimu au vituo vya muhimu ambavyo nyinyi ndio vinawasapoti katika hayo mapigano. Ndivyo alivyofanya Gaza. Lakini sasa wakati vita vinapigana Gaza, Hamas walichokuwa wanakifanya wao, wanapiga makombora, na Israel alikuwa analenga aweze kupunguza ile deterrence capability za wale Hamas. Alikuwa anawezaje kujua labda locations zilipo? Kwa sababu unapopiga yale makombora, rada zile lazima zitaonesha kwamba kombora lilitokea sehemu fulani, na zitakavyoonyesha kwamba kombora lilitokea sehemu fulani, inamaanisha mnakuwa mmeuza location. Na ndio Israel sasa hivi wanachokifanya. Hezbollah atashambulia, akishashambulia wale wana ile location, na kwa mujibu wa sheria za kivita kinachokushambulia tunasema kinakuwa ni shabaha halali. Kwa hiyo wale wanapokuwa na ile location wanaenda, wana ndege zinaenda angani, zikienda angani F-16 labda mara nyingi sasa hivi wanatumia F-16, zinaenda zinapiga pale, zinaenda kushambulia kwenye ile location. Sasa hii inamaanisha kwamba mnakuwa mmemuuzia location au mmempa location ya pale mlipokuwepo. Na udhaifu mkubwa wa Lebanon si kama labda ilivyokuwa mataifa yale ambayo yamejitosheleza, yana mifumo mizuri ya kujilinda na anga. Tumekuwa tukisema kwamba wana vile mitambo ambayo inaweza ikashambulia hizi ndege. Kwa hiyo wanakuwa Hawana msaada wote zaidi ya kusubiria tu waweze kupiga na kutegemea pengine kwamba maandaki yale waliotengeneza kwamba yana uwezo wa kustahimili mashambulizi ya nchi ya Israel. Kwa hiyo hali imekuwa kusema kweli kwa upande wa Lebanon sio nzuri, lakini kwa upande wa Israel naomba labda nikiri tu kwamba wao kama wao kwa miaka mingi sana, kwa zaidi nadhani ya miaka 50, kipindi hiki ndio imerekodiwa hivi vita viwili vya Gaza na vita vya Gaza pamoja na Hezbollah, tuseme ndio zimeripotiwa kwamba wao wamepata casualties nyingi sana, majeruhi wengi sana kuliko ya ndani ya miaka 50. Na hii unaweza ukaona mafunzo ya Hezbollah kusema kweli yalikuwa ni mafunzo ambayo ni ya juu sana. Kuna siku nadhani kama sijakosea last week tuliona hapo, ni mafunzo ambayo ni ya juu sana. Wanafanya mafunzo wale jamaa waliinvest na wanafanyiwa mafunzo. Tunajua Iran amekuwa anawasaidia kuwafanyia mafunzo, lakini pia kauli ambayo nimekuwa naisema siku zote kwamba vita vimebadilika. Watu wasichukulie kwamba vita ni rahisi kama vile ambavyo vilikuwa zamani. Kwa nini? Kwa sababu nchi ya kawaida tu ama kikundi kama Hezbollah kina uwezo wa kumtengeneza komando wake. Anaweza asiwe labda kwa 100% kama labda komando ama special forces wale wa Marekani. Tunasemaga kwa sababu katika majeshi kuna vikosi vya kawaida, lakini kuna vile elite forces, wale wanajeshi ambao wana uwezo wa kipekee, wana uwezo wa kipekee kwa mapigano na mambo mengine. Sasa nchi nyingine sasa hivi duniani, mataifa mengine pamoja na vikundi kama hivi vina uwezo pia wa kuweza kufanya hizi training. Wana uwezo wa kutengeneza. Nikagusia last time nikasema for instance Marekani wao wanamtengeneza komando wao awe kiumbe ambaye ana uwezo wa kuvumilia, awe kiumbe ambaye ana uwezo wa kuvumilia yale mateso, yani kuweza kuvumilia maumivu, kuweza kuvumilia kila aina ya shida. Ndio maana atapitishwa kwenye kila hali, atapitishwa kwenye joto kali, atapitishwa kwenye baridi kali, atapitishwa kwenye njaa. Mwisho wa siku anatengeneza aweze awe ana ile maximum perseverance, ya uwezo ule wa mwisho kabisa wa kuvumilia maumivu na hali ngumu kuliko raia wa kawaida. Sasa hawa vikundi hivi kama Hezbollah na vingine wanaweza wasifikie level ile 100% ya Marekani, lakini wanaweza wakafikia hata 80% ya kutengeneza komando wao. Tunaona nchi kama Tanzania sasa hivi wana komando. Komando haimaanishi labda sio labda yule wa Tanzania labda anaweza asifikie wa Marekani, lakini pia ni komando kwa asilimia nyingi sana, sio kama askari wa kawaida. Na kwa Tanzania kama sijakosea, kozi ya kwanza ambayo inaenda muda mrefu zaidi na inakuwa ni ngumu ya komando, zaidi ya mwaka mmoja na nusu, ikifuatiwa na kozi ya uafisa, ule uafisa cadet kuchukua nyota, ile inafuatia yenyewe kwa ugumu, nadhani inaenda mwaka mzima, tofauti na hii ya kawaida ambayo inakuwa ya miezi 6. Sasa ukikaa ukaangalia kama vikundi hivi vina uwezo wa kutrain watu wao na kuwa na mafunzo ya hivi. Tuliona Hezbollah pia wana namna fulani wanakuja paka na pikipiki, na hiyo tunasema Calvary. Na hiyo pia hata Urusi siku kadhaa nyuma imeripotiwa wameanza kutumia mbinu hiyo. Sasa mbinu kama hizi, mtu ana kitu kinapokuja kinatembea alafu kina uwezo wa kushambulia, ni kigumu zaidi hata wewe kukifanyaje, kuweza kukilenga na kuweza kukiangamiza au kukiondoa. Sasa vikundi hivi vimekuwa na venyewe vina mbinu kubwa, pengine ndio maana tunaona vita hivi ama tunaona madhara haya yanayoripotiwa. Kama nilivyosema, vita vimebadilika. Sababu kubwa ya vita kubadilika na kuwa vigumu ni hii. Leo tunaongelea kule Kursk. Kursk kule tuliongea hapa tukasema kwamba watu wakasema mwezi mmoja, lakini leo tuangalie tunaongea zaidi ya miezi mingapi. Kursk, Russia kweli wanapigana Ukraine, lakini bado Russia hajaweza kuichukua Kursk. Kwa nini? Vita vimekuwa vigumu. Vita vimekuwa vigumu. Kharkiv ile pale, Russia bado yupo mpakani. Kutoka Kharkiv, kutoka mpakani pale alipo mpaka ufike kwenye mji wa Kharkiv ni takribani tunasema kilomita 38. Lakini kipindi chote hichi ameshindwa kuvunja ile defense ambayo wa Ukraine alikaribia kuivunja kipindi ambacho hawana silaha. Sasa hivi kashindwa kuivunja ili aweze kuvuka na kuichukua Kharkiv. Kwa nini? Kwa sababu mapigano yamebadilika, sio kama yale. Wewe unanipiga, mimi ninakupiga. Wewe uwezo ulionao wewe kama umenzidi kidogo, lakini mimi kuna namna naweza nikafanya nikakukwepa. Kwa hiyo mimi yangu yalikuwa ni hayo tu kujibu kwamba vita sasa hivi watu waheshimu kila mtu.
Sawa, so kuna kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz.
Yeye bwana amempiga wanted Guterres, kamzuia, wanaita persona non grata. So hii amepigwa, Israel imemkataza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenda katika nchi hiyo, na hii ni kwa sababu ya kushindwa kwake kulaani shambulio la makombora la Iran na kile alichokitaja kama tabia ya chuki dhidi ya Wayahudi na dhidi ya Israel. Katz alisema mnamo Oktoba 2 kuwa alimzuia Guterres kuingia nchini humo kwa sababu hakuwa amelaani shambulio hilo kwa uwazi. Katika shambulio hilo Iran ilirusha zaidi ya makombora 180, wengine wanasema 200 ya masafa marefu kuelekea Israel. Makombora mengi yalizuiliwa angani, lakini baadhi yalipenya ulinzi wa makombora wa Israel. Hakuna vifo vilivyo. Hivi alikufa mmoja kwenye ile ya Israel, ulisema ule Mpalestina.
Mpalestina
Yeah.
Palestina.
mmoja.
Shambulio hilo la Oktoba mosi lilitokea kama jibu kwa mfululizo wa mauaji ya washirika wa Tehran katika eneo hilo yaliyofanywa na Israel, wakati kukiwa na kuongezeka kwa mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah na la Lebanon. Sasa Henry, Israel inaamini kwamba Guterres na umoja wake wa mataifa hawaipendi. Kwa hiyo wamempiga wanted, usije, usikanyage.
Persona non grata kwa wana GPS kwenye sheria za kidiplomasia na sheria za mahusiano kati ya raia wa nchi moja na nchi nyingine, pale ambapo nchi moja haitaki raia fulani awe kwenye nchi yao, ndo huwa wanasema umepewa hiyo persona non grata. Yani maana yake ni kwamba wewe hutakiwi kuwa kwenye viunga vya hiyo nchi. Yani maana yake ukionekana kwenye hiyo nchi, sometimes kama angekuwepo maana yake wangempa muda kwamba nakupa masaa 24 au 48, wewe umeondoka.
Fungasha virago.
Kinyume na hapo, yani huo muda ukipita, maana yake unakuwa sasa kama ni mtu ambaye mhamiaji haramu. Kwa hiyo maana yake utadhibitiwa, utakamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kimeishtusha dunia, lakini sasa aliyekifanya na vitu ambavyo vimekuwa vimetokea, unajua kuna mambo yametokea hapo nyuma. Hata ukiangalia speech za Netanyahu mbele ya UN na matamshi ya viongozi, nafikiri kuna mmoja amewahi kuchana ile UN Charter. Unajua Umoja wa Mataifa una nyaraka ambayo ndio kama katiba yake ambayo inazungumzia masuala yote yanayohusu Umoja wa Mataifa, membership, nani atakuwa mwanachama, mwanachama atatokaje, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likoje, kila kitu kinazungumziwa mle. Sasa nafikiri mwakilishi mmoja wa Israeli Umoja wa Mataifa, kuna kipindi alichana ile mbele ya kwenye kikao. Sasa hivi sasa imeenda mbali, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres ameambiwa naye asikanyage Israeli. Lakini kumbuka Israeli bado ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
I say.
Sasa na kuwakumbusha watu, unajua Israeli iliundwa kwa kutambuliwa na General Assembly ya Umoja wa Mataifa. Yaani Israeli iliundwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Kwa hiyo maisha ya Israeli, au unaweza ukasema historia ya Israeli kwa sehemu moja ama nyingine, Umoja wa Mataifa unahusika kwenye historia ya uwepo wa taifa hili, kwa sababu kikao chake ndio kiliidhinisha baada ya mgogoro wa muda mrefu, kwa sababu mpaka mwaka 1948 bado ilikuwa haieleweki na kulikuwa kuna shida kati ya wao na Wapalestina ambao tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana. Kwa hiyo leo hii serikali ya Israeli kumwambia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asikanyage Israel ni it's unprecedented, tunasema, yani ni kitu ambacho kinashangaza na kinastaajabisha. Lakini pia kusema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asikanyage Israel ilhali Israel bado ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa pia inaleta shida, kwa sababu kama umeendelea kubaki kuwa mwanachama, unashiriki kwenye vikao, unapomnyima access kiongozi mkuu wa shirika hili au umoja huu mkubwa wa mataifa inaleta mgongano na maswali mengi kwamba sasa wewe kwenye vikao unaingia na unashiriki lakini anayeongoza jumuiya hiyo hutaki akanyage kwako. Kwa hiyo hiyo inaleta shida. Lakini pia nimesema kwa sehemu pia haishangazi sana kutokana na trend ya nyuma, lakini pia trend ya Israel kuto kuogopa. Yaani kumekuwa kuna matamko mengi kutoka UN ambayo Israel wamekuwa wao wanaangalia wanachokifikiria wao, sio kinachoangaliwa na UN au jumuiya ya kimataifa. Kingine, unavyozungumzia Umoja wa Mataifa unazungumzia maamuzi makubwa. Kwa mfano ukisoma ibara ya 6 ya chata ya au kama katiba ya Umoja wa Mataifa inazungumzia uwezekano wa Umoja wa Mataifa kumfukuza wanachama nchi yoyote kama itaonekana imekuwa ikikiuka sheria za kimataifa na kanuni za kimataifa, tunasema principles of international law consistently, yani kwa kurudia rudia. Kwa hiyo ile ibara ya 6 imeweka huo utaratibu, lakini ili umfukuze inabidi recommendation na approval itoke kutoka kwenye chombo kinachoitwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council. Sasa hapo ndio shida inapokuja. Ina maana leo hii, na hakuna mtu atathubutu kufanya hivyo, japokuwa ingekuwa ni nchi nyingine, kwa sababu kuna kipindi nafikiri Ukraine wamesha suggest mara kadhaa kutaka Urusi wafukuzwe kwenye ile Security Council, wabaki tu kama nchi nyingine. Sasa changamoto ni kwamba unapomfukuza lazima zipigwe kura za pamoja 5, yale mataifa yenye veto wote wakubali. Sasa Mchina hawezi kukubali, Mrusi mwenyewe itabidi mtamtoa nje, manake naye ana kura yake pale.
Hawezi kubali.
Kwa katika hali ya kawaida ni kitu ambacho kinakuwa kigumu. Sasa vivyo hivyo leo hii ikija motion ya kusema labda kwa haya Israel aliyoyafanya, pengine tuweze kuinvoke, tunasema Article 6, yani tuweze kuichukua ibara ya 6 na kuifanyia kazi. Lazima kwanza Security Council ipitishe. Security Council kuna Marekani pale. Kwa hiyo ndio ile wanasema beki zimekaba, yani hakuna sehemu utapita na hiyo hoja ambayo itakuwa na lengo la kumwadhibu Israel, kwa sababu haya mataifa ni kama Iran, ni kama North Korea, vile ambavyo anafaidika na veto power ya Urusi pamoja na China. Vivyo hivyo kuna washirika wa Marekani ambao wananufaika na veto power ya Marekani, na Marekani anapopigia kura ujue nyuma yake kuna Mwingereza na Mfaransa na Mjerumani hakai mbali sana. Wanaweza sehemu wakaamua kusema tuna abstain, yani tunakaa tu kimya. Lakini kukaa kimya wakati Marekani ameshakataa pia inakuwa haisaidii. Kwa hiyo hiki kilichotokea kwenye level ya diplomasia sio kitu sahihi. Kwa sababu unajua Guterres yeye amekuwa muda mrefu sana akisema kwamba jamani, mapigano haya yaishe, kwanza tumalize suffering za watu raia. Lakini tukiachana kumaliza suffering za watu, haya mapigano yanavyoendelea siku nyingi, wakati vita iko Gaza bado, haya mapigano yanakuelekea yatasababisha kitu kinachoitwa regional war. Yaani inaweza ikasababisha vita ambayo ikawa kwenye ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Sasa unaposema hivyo, maana yake ni kwamba hizi nchi za Mashariki ya Kati baadhi zina maslahi, Palestina zina maslahi na Lebanon. Yale maslahi yao yakiguswa kwa sehemu moja ama nyingine, kama ambavyo tumeona Irani amekuwa akiingia kwenye equation, kwa sababu Irani ana maslahi pale Lebanon, lakini pia Irani ana maslahi Palestina, lakini pia nchi za Jumuiya ya Kiarabu imekuwa ni wito wao wa muda mrefu wa kutaka Israeli iweze kulitambua rasmi taifa la Palestina. Sasa kwenye mazingira kama haya ni ngumu sana kulalia upande wowote. Tumeona Marekani analaumiwa kwa sababu anaonekana bwana, wewe umelalia upande wa Israeli.
Vivyo hivyo Irani analaumiwa kwa sababu anaonekana Irani yeye analalia upande wa hawa Hezbollah pamoja na Gaza. Sasa kwa Umoja wa Mataifa tunasema kubalance hiyo hali au hiyo situation ni ngumu kwa katibu mkuu kutoka tu na kulash out kwa Wairani moja kwa moja, ili hali anajua hili jambo lina mchanganyiko wa factors ambazo zinasababisha tuwe hapa tulipofikia. Kwa mimi nafikiri imekuwa, kwa mimi nafikiri kama Israel hawajafanya sahihi kuweza kusema katibu mkuu asikanyage pale. Nafikiri wangeweza kuwasilisha hoja zao kupitia vyombo kama wanahisi kwamba kuna shida kwa upande wake, wangeweza kuwasilisha hizo hoja na hoja zikajadiliwa kwenye kikao. Lakini kwa jinsi ambavyo hali ilivyo na yeye alichokizungumza, yeye amekuwa amekizungumza zaidi kwamba mapigano yakome. Hataki kulalamika, kulaumu sana. Hata Waisraeli hawalaumu sana. Kuna namna anatumia lugha ya kidiplomasia ni tofauti na ambavyo utamsikia hata Urusi anazungumza, ni tofauti utakavyowasikia wanazungumza nchi za mataifa ya Kiarabu. Vivyo hivyo kama ambavyo Marekani chochote kinachotoka kwa Muirani amekuwa akikondemn kweli kweli, hata kama iwe ni tunasema ni kama kwa mfano shambulio alilofanya Irani lilikuwa ni shambulio wao wanasema ni kulipiza kile ambacho kimefanywa na Israel, kwanza kwa kumuua kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ndani ya ardhi yake, lakini vile vile kiongozi wa Hezbollah, lakini vile vile na kile kinachoendelea Gaza. Sasa katika muktadha huo Marekani sio tu anamkondemu Irani, lakini pia amemwekea na vikwazo ambavyo vimetangazwa juzi vya ziada kuendelea kuwabana wa Irani. Kwa hiyo hili jambo jinsi lilivyo, wamefanya hivyo, lakini mimi naona kwenye mawanda ya kidiplomasia si maamuzi sahihi kwa Israel kufanya. Na unajua kwenye mawanda ya kidiplomasia na hasa pale Umoja wa Mataifa kumekuwa kuna ile hadhi ya taifa la Israel ndani ya machinery za Umoja wa Mataifa. Kwa sababu unapolizungumzia swala la Palestina kupata uhuru wao au kuwa taifa, kumekuwa na hoja za muda mrefu sana za Israel kwamba hawa wamekuwa wakihatarisha usalama wake. Kwa hiyo ndio maana na yeye amekuwa skeptical kuridhia hilo swala la Palestina kuwa kama taifa moja kwa moja. Sasa kulikuwa kuna support kwa muda mrefu. Kuna mataifa mengi sana yalikuwa ni kama yanamsupport Israel kwenye kuzuia hiyo hoja ya Palestina kuweza kuwa taifa huru. Lakini baada ya hiki kilichotokea Gaza na ambacho kinaendelea Hezbollah, mataifa mengi sana mengi sana yamejitokeza kuitambua Palestina kama nchi. Sasa kwenye mazingira kama haya, nani ana lose? Kwa sababu lazima tuangalie kwenye mawanda ya kidiplomasia za kimataifa, nani ana lose? Netanyahu kwa sehemu fulani ameifanya Israel ku lose score au credit au credibility kwenye hoja zake ndani ya Umoja wa Mataifa. Na pengine kama isingekuwa kutokana na msaada wa nguvu ya ushawishi ya Marekani pale, pengine tunavyozungumza sasa hivi kungekuwa kuna mambo mengi sana Umoja wa Mataifa ungekuwa ulishayaamua ambayo yangekuwa yanaenda against na matakwa au na mambo ambayo Israel wamekuwa yakiyataka. Kwa hiyo kwenye level hiyo score zao sio nzuri, na ndio maana kwa mara ya kwanza unaona mbele ya Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa kiongozi wa nchi anahutubia, viongozi mbalimbali wanatoka na wengine pengine kumzomea. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwenye mawanda hayo ya kimataifa kwa kweli, na hiki wanachokifanya wanazidi kupoteza ile credibility. Mimi nafikiri wasingefanya hicho, lakini wangewasilisha labda hoja zao za kuonyesha kwamba hawajaridhika na matamshi au na hatua ambazo zimechukuliwa na Umoja wa Mataifa, hasa hususan kufuatia tukio la Irani kurusha makombora hayo walioyarusha kuelekea Israel.
Kuongezea, mimi binafsi yangu nachoona pia hii inaonyesha kiasi gani tunasema Umoja wa Mataifa umekuwa hauna meno. Hauna meno, unaweza ukatumia neno la Kiswahili kusema joka lile la kibisa. Yaani hauna kisu butu. Na moja ya sababu za kuzuka kwa vita vikuu vya pili vya dunia, Tunasema kwamba ile League of Nations kipindi kile ambayo ndio ilikuwa Umoja wa Mataifa ambao kipindi kile sasa tunasema kwamba ndio ulikuwa unasimama kama hii UN ya sasa hivi, ilikuwa imefeli kwa sababu kuna sheria nyingi za kimataifa kwa kipindi kile zilizokuwa zimewekwa ili kuzuia isitokee vita nyingine kama ambavyo ilitokea vita vya kwanza vya dunia, lakini zile sheria zikawa hazifuatwi. Tunaona Ujerumani walianza, kuna sheria ziliwekwa kwa ajili ya kuibana Ujerumani kwenye ile Versailles Treaty, lakini japokuwa inaonekana pia hata ile Versailles Treaty ilimbana sana huyu mpaka ikampelekea afanye aliyoyafanya, lakini Ujerumani ikawa inavunja yale mambo siku baada ya siku. Pia kuna baadhi ya sababu kusema kwamba the League of Nations ilikuwa inawapendelea Ujerumani na mambo mengine. Sasa yale manunguniko ndo kama haya ninayoyaona kipindi hiki. Umoja wa Mataifa umefeli. Pengine kuna watu inaonekana pale Umoja wa Mataifa wana makali, wengine hawana makali, kuna watu wananungunika. Tunaona Afrika wanataka na wenyewe wao wana hiyo wawepo kwenye ile baraza la kudumu la Umoja wa Mataifa, ambalo hilo baraza la kudumu la Umoja wa Mataifa ukijiuliza ni sifa gani zilitumika kuwaweka wale wanachama wa kudumu ambao ndio wana hiyo kura ya veto, unakuta kwamba ni mifumo ambayo wao ndio waliosuggest au walioanzisha Umoja huu wa Mataifa. Kipindi hiko ambako Umoja huu wa Mataifa unaanzishwa ni kipindi ambacho tunajua kwamba dunia ilikuwa imetoka kwenye vita vya pili vya dunia. Washindi ni kina nani? Ni hawa hawa Marekani na Urusi ambao walikuwa ndugu. Ndio maana sasa walikuwa ndugu kipindi cha vita. Kwa hiyo sasa point yangu ni kwamba hiki kama Israeli anafikia hatua ya kumsema katibu mkuu au kumzuia we usije katika nchi yetu, unaweza ukaona kabisa kwamba ni kwa sababu wanajua hata tukifanya hivi haina madhara kwetu. Unaona Henry kaelezea vizuri akisema kwamba hata kama katibu mkuu akisema sasa hivi niitoe Israeli, labda tuiondolee hadhi yake ya nchi ambayo kidiplomasia ingekuwa ina shida sana kwa Israeli, lakini ni kitu ambacho hata Israeli wanajua hawezi kufanya hicho. Kwa hiyo hata katibu mkuu hana nguvu hiyo. Kwa hiyo kiujumla Umoja wa Mataifa haina nguvu tena. Na pia Henry aligusia akaongelea, tukaongelea lile tunasema jeshi la Umoja wa Mataifa ama tunasema wale peacekeepers ambao kuna ambao wanaweza kawa ili peacekeepers wanakuwepo ni wale wanajeshi, lakini pia wanakuwepo wasiokuwa wanajeshi, raia tu wa kawaida, pia wanaoji wale volunteers, lakini pia wafanyakazi wengine, watumishi na nini, hao wote wanatengeneza hili. Na ukiongelea jeshi, Umoja wa Mataifa haina jeshi lake, ni jeshi ambalo linachangiwa na wanachama, huyu atatoa hivi, huyu atatoa hivi. Kiukweli Umoja wa Mataifa kwa haya ninayoyaona, Umoja wa Mataifa haina makali, imepoteza nguvu kwa sababu kazi yake ilikuwa pasiwe pana vita kama hizi zinazotokea, pasiwe pana vurugu, pasiwe pana, lakini vita ndo kama hizi zimekuwa zinatokea, hatari inatokea, na Umoja wa Mataifa wao kama wao hawana namna yoyote, hawana mbinu yoyote, wapo tu. Kwa hiyo mi yangu ilikuwa ni kuongezea.
Sawa, ni kwa nataka au kuna nani? Kuna vingine?
Labda tu ku clarify hicho kitu pia, kuongeza nyama kwenye kitu alichokisema Ali. Ni kweli moja ya weakness, unajua unapojadili Umoja wa Mataifa huwa kuna maswali kwenye muktadha wa diplomasia ya kimataifa na sheria za kimataifa. Yapi ni madhaifu ya Umoja wa Mataifa? Dhaifu la kwanza, hawana jeshi. Yaani Umoja wa Mataifa unaweza ukakondem kitu ukakipinga, lakini hakuna kitu wanaweza kufanya zaidi ya kwa sababu majeshi yapo kwenye himili au milki ya nchi husika. Kwa hiyo yenyewe basi kungekuwa hata kuna kikosi cha kimataifa ambacho chenyewe kitakuwa kina respond kwenye mamlaka ya moja kwa moja ya Umoja wa Mataifa, hakuna. Hata hawa askari 10,000 ambao tunasema wako Lebanon ni askari ambao wametoka kwenye nchi zao. Kwa hiyo maana yake kwanza wanapewa maelekezo na mataifa yao, na yale mataifa yao yanaweza kuwa call back. Yani wana uwezo wakiwaambia UN tunaomba askari wetu tuliowachangia kwenda kule warudi. Hiyo kitu kinawezekana. Sasa ina maana ni shirika kubwa sana ambalo lilipaswa kuwa na nguvu kubwa sana ili kuweza kuleta amani ya kweli ya dunia hii. Sasa halina hayo makali, halina hiyo nguvu. Kingine, weakness nyingine ni kutokuwa na, kwa mfano, chombo kama cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, haina uwakilishi unaozipa nafasi nchi nyingine. Can you imagine Africa ina zaidi ya watu bilioni 1.7, lakini Kwenye hilo baraza la usalama la Umoja wa Mataifa hakuna hata nchi moja ambayo ina kiti pale. Kwa hiyo maana yake sehemu pekee ya Afrika yani wanakwenda kama tunasema observer. Kuna kitu kinaitwa observer status. Yani unakwenda unakaa tu, wanaongea, wewe umekaa mnasikiliza. Ukifika muda wa kura unaangalia tu. Sasa kama unatamani upande fulani unaangalia hata sijui Urusi atapiga huko au Marekani atapiga huko au Mjerumani au Mwingereza.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kinaleta, kina taint, yani kina haribu ile hadhi ya umoja. Na juzi Marekani kupitia huyu mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wamependekeza kwamba Afrika wapewe siti mbili. Afrika ipewe siti mbili za kwenye hii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kudumu, ndo la usalama lile United Nations Security Council, ndo chombo cha juu kabisa, wapewe siti mbili.
La kudumu au la,
Lakini hizo siti mbili hazitakuwa na voting right ile ya veto.
Mm.
Unaona shida inavyo, yani ile veto waendelee kubaki nayo mataifa matano, Marekani
kwa sababu samani, kwa sababu katika ile baraza la usalama kuna wale wageni ambao wanaalikwa. Kwa mfano duniani kuna mataifa nadhani siti kama 13 wanakuwa wenyewe waalikwa. Zile ni nafasi ambazo kuna wale watano ambao ni wakudumu, watano sita wale wakudumu, alafu wanaobaki wenyewe wanakuwa ni maobserver ambao ni kwa mwaka mmoja.
watano.
Kwa hiyo labda mwaka huu rotation, ila hampigi kura.
Yes, inafanya rotation.
Sasa nadhani hapo labda ndo mimi nilikuwa najiuliza.
Ndio hiyo nataka nikwambie. Sasa wao wanataka uwe permanent member lakini without voting right.
Ah,
Yani uwe permanent member ila huna haki ya kupiga kura.
Unakuwa kama observer sasa.
Yani sasa wanasema awe tu anaingia huku moja kwa moja.
Mm.
Atakuwa kuna sehemu unaweza ukaongea, yani kuongea utaongea. Unasemaje bwana Afrika hapo fulani tutakaye mchagua. Ataongea ongea hapa sema tumekusikia. Sasa kwenye kura, sasa kura zitapigwa za wale wale watano.
Wewe uhusiki.
Sasa tunasema hii ni cosmetic change, yani mnatufanyia mabadiliko ya kiini macho. Unajua hawa watu bado hawaiheshimu Afrika.
Mm. Yeah.
Yani haiwezekani bara lenye watu zaidi ya bilioni 1.7 halina mtu ambaye ana veto, yani kwa sababu ile kura yake sio kura yake yeye, ni zaidi ya watu bilioni 1.7, ni watu wengi sana.
halina mwisho. Na kuna masuala pengine mengine yangekuwa yanatuathiri sisi moja kwa moja,
Yani kwa kifupi masuala yanayokuathiri yote wao ndo wanaamua. Yani we huwezi kuamua.
wanaamua
Mm.
Sasa kwenye muktadha huu imeleta backlash na kumekuwa na call, na sisi kama GPS of course tunatoa maoni yetu kwamba nafikiri ifike sehemu Afrika tuache kwenda kuhudhuria vile vikao, kwa sababu ni rubber stamp. Yani we unaenda, watu washaandaa ajenda zao, na utakachopewa ni kusimama kwenye ile podium kutoa hotuba.
Mm, that's
Yani ndio hiyo ndio utakachopewa. Ukishamaliza kutoa hotuba, ukutane na viongozi wenzako kwenye bilateral meetings, mtakubaliana ya kukubaliana basi. Sasa kwa nini kuna, kwa sababu Afrika ina zaidi ya nchi 54, zaidi ya nchi 54.
54. Mm.
Taifa lenye nchi 54 inakuwaje linakosa mwakilishi kwenye baraza la usalama la kudumu la usalama la Umoja Mataifa? Hii ni disrespect na ni dharau kwa Waafrika. Na Waafrika tunatakiwa na sisi sasa kuonyesha kwamba hatuwezi tukaendelea kutolerate disrespect. Watupe nafasi kadhaa, whether ni hizo mbili sawa, kwa sababu nchi zetu ni nyingi. Kwa sababu Marekani amepewa yeye peke yake. Yaani yeye kama nchi amepewa nafasi seat, amepewa na veto power. Urusi kama nchi amepewa seat, amepewa veto power. China kama nchi amepewa the same to UK, the same to Ufaransa pamoja na Canada. Sisi Afrika okay, ni ngumu kusema mtazipa nchi zote kwa sababu tutawameza. Basi kama ambavyo tunafanya rotation kwenye ile kamisheni ya Umoja wa Afrika, kwa sisi tupewe hizo, alafu sisi tutaangalia tutakavyofanya rotation, ila tuwe tuna uhakika kwamba kila mwaka kwenye maamuzi makubwa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kudumu tuna veto, tuna uwezo wa kuveto.
kura ya turufu.
Unajua tukishakuwa na hiyo veto pia na sisi kuna vitu tutakuwa tuna ajenda zetu tutakuwa tunazikazia kwamba nyinyi mmeleta ajenda hiyo, mnaizungumzia vita ya Ukraine hapa kila siku, mnazungumzia Gaza, tunataka muangalie Kongo, Sudani na Somalia, huku hamkuangalii. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuweka veto Bungeni wao wanasema kushika shilingi. Yaani maana ni kama unazuia mambo yasiendelee.
Nadhani Kiswahili kizuri hapo kwa wale ni lugha, ni wanasema ni kura ya turufu.
Ya turufu, yes. Sasa maana yake ni kwamba tutakuwa na condition kwamba ili niunge mkono nyinyi mnachokitaka kwa Ukraine au mnachokitaka kwa Israel au Gaza, maana yake ni lazima na mimi cha kwangu huku mkiunge mkono. Sasa ndio kitu ambacho wamekuwa wakitunyima mara nyingi. Kwa hiyo kuna hizo harakati lakini bado wanaziwekea, yani kuna namna wanakupa haki kwa mkono mmoja lakini wanainyang'anya kwa mkono wa pili. Sasa sisi tunataka tupewe complete right mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, permanent seat with voting right, with veto power. Hiyo ndio itakuwa ina maana kwa Afrika na sio hizi za kwenda tu kualika watu mezani, wanaangalia chakula lakini kukila hawawezi wala kufanya maamuzi yoyote. Yeah.
Sawa. Tumalizie na jibu la Iran, jibu la Israel kwa Iran, kwa sababu wasiwasi bado ni mkubwa kwamba kwa Iran kwamba Israel hawezi acha hii kitu ikapita hivyo hivyo, na wenyewe wameshasema kwamba tutajibu kwa muda wetu na kwa staili yetu tunayojua wenyewe. Lakini kwa hivi karibuni kama umegundua, Israel amekuwa hachukui muda mrefu sana.
Kujibu.
Iran alichukua muda mrefu, lakini hatimaye amekuja kufanya, na tuliona ilikuwa ni mapigo fulani ya kutisha kidogo, japokuwa hakuwa na madhara makubwa kwa maana ya vifo vingi. Tunalitarajia jibu la Israel.
Kwanza kabisa kama ulivyosema, si kawaida ya Israel kuweza kuchukua muda mrefu hivi kujibu. Ndugu yangu hapa tulishasemaga escalated dominance ile, yani falsafa yao ile kwamba sisi tunakupiga mapema, yani wewe umetupiga ile tunatakiwa tukupige mpaka wewe mwenyewe useme nimepigwa. Au ndo imekuwa ni na dunia iseme, ili iwe funzo kwa mwingine yoyote siku nyingine asiweze kujaribu.
Na dunia iseme.
Kuna usemi mmoja kabla hujaendelea kuchekesha kidogo na GPS waga wanasema msije mkaanza kutuambia pray for Lebanon hapa.
Maana jamaa akija kupiga yani wao waangalie aliyehusika, ni kama ile inaitwa kurujuani, Kurujuani, kwamba aliyekwepo asiyekwepo ndio Israeli wanatumiwa.
Kwa hiyo hawaangalii, yes. Kurujuani mzee Magoma.
Okay, yeah.
Sasa hii imechukua muda sana, inaonyesha jinsi hili jambo lilivyokuwa na unyeti, kwa sababu Iran wameshambulia, lakini wameshaonesha kwamba kwanza kabisa Israeli ndo nchi tunasema tatu zile sophisticated air defenses in the world, Marekani, Urusi na Israel. Lakini hawa wameonyesha kwamba sisi makombora yetu na sisi tumeyadevelop kiasi kwamba yana uwezo wa kupiga, yana uwezo wa kupenya. Nadhani last GPS tulielezea kwa nini aliweza kupiga, maneuverability, agility, kasi ile, kwa sababu makombora yale tunasema ni mengine ni hypersonic. Kwa hiyo hawa nao wameshaonesha kwamba tuna uwezo. Jiulize, wamefanya shambulizi la makombora zaidi ya 180 na hawajalenga civilian property au maeneo ya watu, wamelenga military assets, wamelenga tunaona zile Nevatim na sehemu zile za muhimu. Tena sasa hivi hatukusikia imelengwa Dimona.
Na nyingine tulisema kikao, nafikiri moja lilianguka mita 100 kutoka makao makuu ya Mossad.
Mossad, yes.
Karibu kabisa.
Intelligence office.
Karibu sana. Pia hawajalenga katika hii sasa hivi, hawakulenga Dimona.
Kule kwenye nuclear facility.
Hawakulenga kabisa, haijaongelewa, wameongelea tu air base zile na nini. Kwa hiyo mimi nadhani hata hili walipolipiga hawakutoa taarifa, lakini ilikuwa ni message tosha. Amefariki mtu mmoja tu ambaye ni yule Mpalestina. Unaona alikuwa kadondokiwa na ile, tena lile ni baki ya ile booster. Baada ya kuwa imebaki, ile ndio ikamdondokea. Sasa hiki ambacho tunakiona kinaenda kutokea sasa hivi, kwanza kabisa inavyosemekana, zile ndugu yangu Henry anazitaga back channels ziko bize vibaya mno. Yani inasemekana huko watu wanaongea, yani Marekani anaongea na Iran, inavyosemekana au sijui kina Kuwait, kwa sababu au Gulf States, kuna watu tunaita Gulf States kwa sababu kuna sehemu ile, kuna guba ile, kuna nchi zimezunguruka pale Kuwait, sijui nani, zile nchi zile za pale, mpaka watu wanaendaga Dubai sijui wote ipo pale kwenye Gulf ile, kwenye ile tunasema tunaita Persian Gulf, guba ya Uajemi. Sasa zile nchi zimezunguruka pale kwenye ile guba, na uwezo ukaingia au kutoka kwenye ile guba kama hujapitia Strait of Hormuz au kichochoro kile cha Hormuz, kichochoro kidogo sana ambayo kizuka vita ndio hicho tu huwa tunakiongolea, kitaziba kile. Kikiziba kile, ina maana hamna chochote kitakachoingia kutoka, na mafuta yote 75% tunategemea yatoke pale. Utajiri wa zile nchi, jeuri yote inatokea pale mafuta.
Sasa imekuwa ni hatua ambayo inatia wasiwasi, na Iran amesema kwamba mkijibu nitajibu tena, ambayo nitajibu kwa kasi sana kuliko, na pengine kama sasa hivi maana yake ni kwamba kama nimewapiga na 180 nitapiga hata na labda na 200 na 500 au yani madhara yake yatakuwa makubwa. Sasa of course Israel na yeye anaweza akajibu, kama tumekuwa tunasema kwamba jibu lake yeye atashambulia na yeye wewe umepiga military assets na mimi napiga military assets zako. Ina maana tukasema kwamba pengine Israel labda hatuwezi jua, labda siku zote alikuwa anatafuta jurisdiction, ule uhalali wa kuweza naye ashambulie nuclear sites ambazo tunaona tayari Trump kaongea, tunaona tayari na pia niliwahi kugusia nyuma sana, lakini tunaona pia tayari mbali na Trump tunaona kuna waziri tena pale Israel aliongea kwamba huu ndo muda wameyakanyaga, hawafanyagi makosa haya walioyafanya, tupige sasa hivi. Bali na nuclear site, wengine wanasema pia oil facility zile ziweze kushambuliwa. Wengine wanasema military assets tu nyingine, labda kambi na nini ziweze kupigwa, ambao watu wasiofahamu Iran ana nuclear sites nyingi nyingi tu pale ambazo zinakuwa zipo, lakini kubwa zaidi inakuwa ni ile tunasema ana say imenitoka ile ambayo ilishambuliwa na Stuxnet, imenitoka kidogo, lakini wanazo nyingi nyingi ila ile ndio inasemwa sana, ambao baada sasa hivi inasemekana iko chini kabisa ya milima. Pia hata airbase zao pia inavyosemekana ziko chini ya milima, kuna drones na ndege mbalimbali za kivita. Kwa hiyo sasa hizo ndio zinaweza zikawa ni shabaha ya Israel, lakini swali linakuja, lini atashambulia? Je, ana uwezo wa kuriski akishambulia? Kwa sababu shida sio kuishambulia Iran. Iran wameshasema wewe utatushambulia. Inajulikana Israel ana changamoto ya umbali, yuko mbali sana, na kule umbali aliokuwa nao inabidi anahitaji labda atahitaji atumie resources nyingi, pengine ategemee resources za Marekani, atumie ndege za kivita za Marekani, atumie meli zile mameli, kwa sababu meli ya Marekani for instance ile yenye madege ya kivita na nini ambayo ni muhimu kwa kushambulia, wala haiko mbali, iko tu maeneo yale yale ya baharini karibu na Iran. Lakini mbali na hivyo atumie kambi zile ambazo zipo katika zile tunajua hizo Gulf states, ana kambi for instance Kuwait zipo kambi 5. Ukiongelea Saudi Arabia ana kambi, ukiongelea Djibouti ambayo ndio ipo kwenye kona kabisa huku nasema barani Afrika, japokuwa iko mbali lakini ana kambi. Zote hizo zinasemwa, lakini tayari sasa hivi Iran amesema, ameziambia zile nchi, nyinyi mkisema mshambulie, yani kambi zenu zikihusika au kambi zenu au anga zenu zikitumika kunishambulia mimi nitapiga hizo kambi au hivyo vilivyoshambuliwa. Kwa hiyo kama mimi mmenipigia mafuta miundombinu ya kwangu ya mafuta, labda mmenipigia refinery au mmenipigia visima vile zile pampu na nini ambazo zinanyonya mafuta, kama mtashambulia kutokea kwenye kambi zenu, kwa sababu Israeli yeye ni ngumu kwake ule umbali, na tunajua Israel makombora kuifikia Iran hana mengi, ana kama mawili hivi, ana Jericho namba 3 nadhani, na namba 2 ndo zina uwezo wa kufika Iran. Mengine yote yaliyobaki yale sijui Delila sijui nini hayana uwezo, na sio mengi, ana makombora aina zaidi ya 10, 10 na ngapi. Iran ndo kama tumesema amekuwa ana makombora mengi. Akasema sasa Israel wao wamesema kwamba kambi zenu Iran zikitumika mimi nitazishambulia. Kama mmenipigia vitu vyangu vya mafuta mimi nitapiga vya kwenu. Niambie leo wale pale tunasema main vein au mshipa wao ule wa kupumulia au ule wa damu wanaotegemea kiuchumi ni mafuta. Leo mkimpiga yeye na yeye akapiga mafuta yenu, ina maana hawatokuwa na uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo imeleta shida sana, na wanajua kwamba huyu anaweza. Lakini mbali na hivyo zile purukushani hata kama wakiwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe purukushani na nini na vitu vingine vinaweza vikapelekea vita vile vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika tenga lile au katika basket ile kuna vitu vingi sana ambavyo itatakiwa kuriski ili kuweza kupelekea hiyo vita. Pengine hizo zote hesabu zinapigika, lakini influence ya Marekani, wale nchi inavyosemekana, nchi kama vile hizo Jordan sijui Saudi Arabia, inasemekana nyuma ya pazia kama nilivyosema zile channel wamekuwa wanapambana kwa kiasi kikubwa sana kuzuia hilo lisitokee. Tayari mawaziri wale inasemekana kuna baadhi wameenda Iran, inavyosemekana pia tayari wanaipressure Marekani, bwana wewe mdhibiti huyu. Na sote tunajua Marekani akiamua mdhibiti Israel, Israel ana uwezo wa kuacha hilo, yani tunalijua. Ukiona tu Marekani waga anatokea sijui anasema sijui akafanya sijui sio mtukutu, huyu ni kijana mtukutu, huo ni uongo. Yani ni kwamba yani Marekani ana uwezo wa kumdhibiti. Kwa hiyo kuna back channels zinaendelea kwamba wewe bwana mdhibiti huyu. Kwa hiyo pengine Israel anaweza akajibu, lakini akajibu katika scale ambayo pengine isiwe kubwa sana kama ambavyo labda ile ya kujenga ya kulinda heshima yake kwamba sasa bwana huyu huwaga anajibu kajibu. Lakini tofauti na hapo pia possibility iliyopo, ana uwezo wa kushambulia kwa sababu hii ndo nafasi pekee imebaki kwamba ya kujibu Iran ndo hii imebaki. Na kumbuka mapema kabisa wiki hii ilizuka ile tetesi kwamba Iran wamefanya jaribio la nuclear. Ilizuka hizo. Jiulize from nowhere, miaka yote tumekaa. Kama unakumbuka kwenye GPS ya mwisho tuliongelea hapa tukasema huyu hii nuclear vipi hana? Maana tumekuwa tukiambiwa kila siku kwamba amebakiza labda wiki mbili aweze au mwezi mmoja aweze kutengeneza ile weapon grade uranium ambayo ina uwezo ile plutonium ambayo ina uwezo wa kutumika kwenye silaha ile zaidi ya asilimia 95 za ile uranium au nasema hiyo plutonium. Hiyo imekuwa inasemekana hivyo, lakini sasa kipindi chote hicho labda umesikia hivyo labda miezi 6 iliyopita, sasa mpaka sasa hivi hana. Tumekaa siku kadhaa zilizopita ile tetemeko likasema huyu isije ikawa amefanya testing. Ikabidi mpaka mkurugenzi wa CIA aongee aweze kuclarify lile na kusema hapana, kwamba huyu hajafanya kwamba wakifanya hawa si tungejua. Of course sasa hivi kuna ile tunasema Nuclear Proliferation Treaty ile ambayo nchi zimesaini nyingi ambazo zina uwezo, zina makombora haya, kwamba nchi nyingi zimesaini kwamba kuna namna zinatakiwa ufuatiliaji na kuna vitu havitakiwi
Inaitwa non-proliferation, yani kama
Mm.
yes
inazuia urutubishaji wa madini ya uranium kwenda kwenye silaha za nyuklia.
ya uranium kwenda kwenye silaha za nuclear. Sasa ile treaty ukikaa ukaiangalia, Iran ni mmoja wa wanachama na inavyosemekana kwa dunia sasa hivi ilipofikia, wewe ukifanya test ya nuclear lazima watajua. Nikajaribu kufuatilia njia gani mtu anaweza akafanya ili kuweza kuzuia nuclear isigundulike. Je, afanye chini ya maji, testing chini ya maji? Ikagundulika kwamba testing chini ya maji bado watakudaka. Kwa nini? Kwa sababu testing chini ya maji tayari itatokea, lazima utafanya contamination, samaki wale watacontaminate, baadaye watu watakuwa wanaona tena. Ishawahi kutokea sometimes kwa kuna contamination kwenye maji pia, ile mionzi na nini. Kwa hiyo kwenye maji ikawa sio option. Ukija ardhini, tunajua nuclear ikifanyiwa pale lazima inaonekana ile mushroom, kuna ile yani mlipuko wa nuclear tofauti na milipuko mingine yoyote. Mlipuko wa nuclear wenyewe waga unapeleka kama ile tunasema mlipuko ambao unatokea kama umbo la uyoga, kama mushroom like fulani hivi mlipuko.
Mm.
Moshi ule, moto na nini vyote vinapanda juu na kutengeneza wingu hilo kama uyoga. Sasa kitu ambacho njia ikabaki moja, underground, chini kabisa huko kwenye maandaki, test ifanyike muone kwamba kimeweza kulipuka vizuri. Sasa hiyo ndio ina uwezo hata yule mkurugenzi wa CIA penyewe kukubali. Yaani inanitia mashaka kwamba najiuliza huyu kajuaje, kwa sababu imefanyikia underground, ametumia mbinu gani kusema kwamba yani aconfirm moja kwa moja. Walikuwa very fast sana kuikataa ile. Lakini hivyo vyote unaweza kuona taarifa nyingine zikaja tunasema kwa sasa hivi Iran wanasema kwamba wao kuwa na bomu la nuclear wao sio option kwao, yani hawana mpango huo. Pengine sasa ikaja pia watu wanasema pengine hii nuclear ama kuwa na nuclear Iran anaitumia kama bargaining chip, anaitumia ile ili kuweza kupata ahueni kimataifa. Tunaona kuna kipindi ile JCPOA ambayo ilitokea yale makubaliano kwamba wewe tunakuachana na nuclear, ukiachana na nuclear sisi tunakutolea vikwazo. Kwa hiyo pengine mambo ni mengi sana yametokea kwenye hii wiki. Mara Iran anataka alipue sijui nuclear na nini. Nadhani pia nimwache Henry naye achangie, pengine nitarudi kumalizia au kama tutamalizia sawa.
Yeah. Sawa, Henry, vile vile jibu la Israel kwa Iran tunalitarajia hili hivi karibuni au ndo kama hivyo back channels zinafanya kazi bana, acha bwana yaishe?
Ni sahihi kabisa. Nakubaliana na Ali position yake kwamba Kilichomhold Muisrael mpaka sasa hivi kufanya retaliation ni kwa sababu ya diplomasia kubwa sana ya nyuma ya pazia ambayo inafanyika kati ya Urusi, Marekani, nchi za Middle East, Mashariki ya Kati, ambazo nyingi ni washirika wa Marekani. Tunafahamu juzi tu United Arab Emirates, kwa wale ambao wanaenda Dubai, nchi yenyewe inaitwa United Arab Emirates, UAE. Sasa wameingia makubaliano na Marekani ya kimkakati. Kwa hiyo UAE amekuwa designated na Marekani kama ni moja kati ya important defense, yani ni kama important defense partner, ni kama mshirika kwenye masuala ya kijeshi na kiulinzi muhimu. Designation ambayo ni Marekani haitoi ovyo ovyo. Ni designation ambayo nafikiri wanayo South Korea kama sikosei.
Na samani UAE, wasiofahamu, siku kadhaa zilizopita alikuwa anahitaji ndege za F-35 na akawa kanyimwa, ikasemekana wakataka wa ode ndege hizo zile J-20 the Mighty Dragon za nchi ya China, J-20 ambazo inasemekana zile Mchina alikopi na kupesti hizo F-35 za Marekani.
So
Kwa hiyo nitaka tukuongezea hapo ambapo nimesikia kwamba hiyo habari kwamba sasa hivi wamepanga hadhi.
yes, rais wa UAE alikuwepo, ameenda Marekani nafikiri last week. Kwa hiyo wameweza kuclose hiyo deal. So UAE ni moja kati ya key partner, lakini vile vile Saudi Arabia, serikali ya Riyadh na yenyewe ni mshirika muhimu sana. Bahrain, Kuwait, Jordan, hizi zote ni nchi ambazo zina mashirikiano makubwa na Marekani. Lakini pia tukiacha pressure, unajua kwenye hili swala la kwa nini response ya Israel, kwa sababu Israel walikuwa wanataka sio tu kujibu, wajibu kwa kishindo kweli kweli, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza ile principle yao au doctrine ya escalation dominance. Lakini ukijibu kwa kishindo kweli, utajibu vipi? Kama atatumia zile ndege zake za zile zinaitwa stealth fighter, ambazo ni za kisasa sana, maana yake inasemekana zile ndege zilivyo itatakiwa zifanyiwe refueling kabla ya kufika kwenye anga ya huko karibu na kufanya mashambulizi Irani, lazima zijazwe mafuta, na anayeweza kuzijaza mafuta ndege hizo, yani mwenye nafikiri wa Marekani, unajua haya makubaliano wanayoyafanya jamaa, wanayafanya makubaliano ambayo unakuta mnakuwa mna mahusiano endelevu hata kwenye matumizi ya zile ndege. Kwa hiyo Marekani ndo atatakiwa asaidie kurefuel zile ndege. Na ata refuel vipi? Ni lazima atumie moja ya military base zake zilizopo Middle East, either ni Bahrain au Qatar au Jordan au Saudi Arabia. Sasa ukitumia au UAE, ukitumia hizo, Irani ndo anasema, maana yake wewe utakuwa umemsaidia huyu kunishambulia mimi kwa kutumia military base ambazo ziko Middle East ambazo ni za kwako wewe. Kwa hiyo nyinyi mmeshirikiana kunishambulia. So kwenye mazingira hayo, maana yake Irani anasema mimi pia nitakuwa na haki ya kushambulia hizo military base.
Kushambulia wewe.
Si
Yeah.
Naweza nisikushambulie kule, ila wewe nitakushambulia huku huku kwenye interest zako.
umenipiga
Mm.
Lakini hiyo moja. Mbili, kumbuka zile base ziko kwenye hizi nchi sasa. Kwa hiyo maana yake tayari itatengenezeka tension. Unajua mwanzo wakati watu wanasema huu mgogoro unaweza ukaspill over na ukawa ni regional war, watu wengi walikuwa hawaelewi. Regional war kivipi? Israel si anamtandika, wanawapiga Palestina hawa Hamas, anapiga Hezbollah, huku kuna kuwaje? Sasa regional war ni kwa sababu Marekani wana interest kubwa, military presence Middle East kubwa sana kwenye hizi nchi tulizozitaja.
kubwa sana.
Kimsingi ni dunia nzima. Kwa naangalia takwimu zinaonyesha Marekani wana karibu military base 807 dunia nzima.
Mm.
Nafikiri ndio nchi inayoongoza. Huwezi amini, Marekani wana military base Ujerumani. Nchi inayoongoza ni Japan kwa military base nyingi, inafuatia Ujerumani nafikiri, South Korea pia. Kwa hiyo kule wanazo. Ukishuka Amerika ya Kusini nafikiri pia wanazo. Cuba kule wanazo. Ulaya ndio hiyo nakwambia, Ujerumani, Uingereza penyewe kuna military base za Wamarekani. Kwa hiyo Wamarekani wako all over.
So Marekani ana interest Middle East za kijeshi na ana presence ya kijeshi. Kuna meli zake, kuna manuari ambazo ziko kule. Kwa hiyo hivyo vyote vitakuwa kwenye target ya Muirani. Haina maana ikilipuka vita ya moja kwa moja Muirani atamshinda Marekani au atamshinda Muisraeli na Marekani kwa pamoja, lakini maslahi mapana ya Marekani na washirika wake yatakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Sawa.
Sasa hiyo ni sehemu mojawapo. Sehemu ya pili ni sasa maslahi kwenye biashara ya kiuchumi. Kama alivyosema Ali, asilimia kubwa ya maslahi ya Middle East ni mafuta. Sasa kwenye mazingira hayo, Irani anasema pia nikishambuliwa mimi kwenye oil refinery zangu, kwenye hayo mitambo yake ya mafuta, na yeye atashambulia mitambo ya mafuta ambayo iko kwenye hizo nchi. Kwa hiyo nchi yote iliyoshirikiana na hawa, kwa sababu ndege pia ili iruke kwenye anga, kwa sababu Israeli na Irani ziko mbali, tulisema siku ile ni umbali wa karibu kilomita 2000. Kwa hiyo kama Israeli atatumia ndege, lazima atatakiwa apite kwenye anga, either ni Jordan, Bahrain, Kuwait au UAE au Saudi Arabia. Yaani lazima ndege yake ipite kwenye moja ya anga kama yayo. Na sisi sote tunafahamu huwezi kupita kwenye anga la mtu bila kupata kibali, ruksa, kwamba uruke kwenye hilo anga. Sasa utakapofanya clearance ya kumclear hiyo ndege iruke kwenye anga lako, ikafanya mashambulizi Irani, Irani ndo anasema wewe utakuwa umeshiriki kutaka mimi nishambuliwe. Kwa hiyo kama ni oil refinery au maeneo ya mafuta yatashambuliwa na mitambo yake, manake na yeye atashambulia, kwa sababu hizi nchi zote pia ndo zinachokitegemea, na wao pia wana mitambo ya uzalishaji mafuta hivyo hivyo.
Basi unazo.
Kwa hiyo ninachokisema, na mimi nitashambulia kwenye hiyo mitambo. Iran kwenye eneo la mafuta duniani, Iran oil reserve ya Iran ni asilimia 24 kwa Middle East, yani Mashariki ya Kati, mafuta yote yaliyoko Irani share yake ya reserve ni asilimia 24. Kwa hiyo ni kubwa sana, ni moja kati ya nchi ambazo zina resource kubwa ya mafuta kwa Middle East. Lakini kwa duniani unazungumzia takribani asilimia 12 ya oil reserve ya duniani nzima. Kwenye asilimia 100 Irani wana 12. Na nakumbuka nilikuwa namsikiliza profesa mmoja anasema ikitokea Irani wameshambuliwa kwenye refinery zao, madhara yatakayotokea ni kushusha uzalishaji wa mafuta kwa barrels, tunasema oil barrels milioni 2, yani mapipa ya mafuta milioni 2 kwenye soko la dunia. Kwa hiyo there is no way ukipunguza uzalishaji wa mapipa milioni 2 kwenye share yake kwenye soko la dunia la mafuta, uchumi wa dunia na sekta ya mafuta itabaki pale pale. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuyumba. Kwa hiyo mashambulizi ya Israeli yanachelewa si kwa sababu Israeli hawezi, lakini jambo hili limekuwa too delicate, kwa maana ya kwamba sasa linaonekana litakwenda kuwahusisha zaidi ya mtu mmoja. Na Irani kwa alichokifanya kwa Israeli, nafikiri kuna namna hizi nchi za maana inasemekana amewaambia kabisa categorically kwamba jamani, mkiruhusu mimi nashambulia. Japokuwa Irani anafanya normalization ya mahusiano na Saudi Arabia na nchi nyingine, Syria na nchi nyingine za mbalimbali, lakini kwenye hili wamesema wako radhi kuingia kwenye mgogoro na haya mataifa. Sasa na haya mataifa hayako kwenye appetite ya kile kinachotokea Gaza na Lebanon, na ndio maana kwenye hili swala wameungana kabisa. Kama unafuatilia vikao vya Baraza la Umoja wa Mataifa, nchi zile zaidi ya nafikiri za jumuiya ya Kiarabu zaidi ya 54 wote wameungana, tena kiongozi wao akiwa ni waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia. Nilikuwa namsikia wanazungumza, wanajaribu kuwahimiza Israel na Netanyahu kupunguza hii escalation na kukubaliana na ceasefire ili mgogoro usispill over. Na kwa msingi huo Israel anashindwa kuretaliate kwa sababu Marekani interest zake naye anaweza akajikuta amekuwa dragged. Na Irani wanachokisema, wanasema Israel anajaribu kila anachokiweza kumdrag Marekani kwenye hii vita na Irani. Kwa hiyo ni kitu delicate sana. Kwa hiyo nafikiri hata kama Israel watafanya risk, maana sasa labda Netanyahu wao ameamua sasa kwamba mimi nataka Middle East nzima ichafuke, kwa sababu sote tunafuatilia Netanyahu na serikali yake ya sasa ile war cabinet Hawawasikilizi sana wa Marekani, hawamsikilizi Biden kabisa. Na juzi tu zimetoka taarifa kwamba miezi miwili imepita toka hawa Netanyahu na Biden waongee kwenye simu, miezi miwili, na zimeliki taarifa za kwamba Biden amekuwa akitukana mpaka matusi kuhusiana na jinsi ambavyo Netanyahu anafanya kwenye hili swala. Kwa hiyo Netanyahu pia, viongozi wa G7 siku moja kabla ya Nasrallah kuuawa walihint kwamba tayari kuna uelekeo wa makubaliano ya ceasefire ya siku 21, lakini Netanyahu baadaye akaja kukanusha kwamba hakuna kitu kama hicho, na baada ya hapo vile vile Nasrallah akauawa, na zipo taarifa zinasema Nasrallah alikuwa ameshakubali hiyo ceasefire ya siku 21. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazofanya kuwe kuna squabbles, mivutano kati ya serikali ya sasa ya Marekani, japokuwa wanawasaidia kwa sababu ni sera ya nchi, lakini viongozi kama viongozi kwa maana ya Netanyahu pamoja na Biden na serikali yake bado hawako on the same page. Kwa hiyo kwa msingi huo tunaweza tukasema pia usimtegemee sana Marekani kumzuia Israel akiamua cha kwake. Unajua hii vita, I think kuna malengo Netanyahu na wakina Gallant na wenzao wakina Smotrich na Gavil
Akina Israel Katz. Hilo ni baraza, sio?
baraza lao, yani kuna na wao wana ya kwao, na sio kila taarifa wanashare na Marekani.
Yeah.
Hiyo inabidi watu waelewe. Marekani sio kwamba hajui, kuna vitu anavijua na kuna vitu anatakiwa ajuzwe, lakini kwa sababu ya kumzuia zuia, kuna vitu hawa kwa namna mazingira yalivyoenda wanavitekeleza wenyewe na wana uwezo wa kumvimbia. I think ndio nchi pekee ambayo imeonyesha wazi kwamba wana uwezo, kwa sababu mara kadhaa wamesema tutafanya vita hata bila msaada wenu, yani wanaongea hadharani.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo si rahisi kukisikia kwa nchi nyingine ambazo zinashirikiana na Marekani. Kwa hiyo kwa msingi huo nafikiri Marekani kwa sehemu moja ama nyingine, labda tu ni hizo ruksa ambazo wanatakiwa wazipate kurusha ndege zao kwenye anga za hizi nchi za Middle East. Hiyo ndio inaweza ikawa kikwazo kikubwa. Lakini kwa Marekani kama Marekani pia inawezekana kuna sehemu hasa kwenye matumizi ya zile silaha zao kama nilivyosema, refueling inatakiwa ifanywe kwa kushirikiana na wao, ndo wanapowazuia. Ila shambulizi kama watalifanya, kwa sababu kuto kufanya sio sera ya Israeli kuto kulipiza au kufanya mashambulizi ya malipizi kama ambavyo Irani wamefanya. Lakini hizo variables ambazo tumezitaja, hizo sababu tulizozitaja, ndio pengine zinaendelea kuwa hold. Kwa hiyo tuendelee kusubiri nini kinaweza kikajiri. Lakini pia Irani ni kama ameonyesha, yani ni kama kuna namna, kuna message imetumwa kana kwamba na yeye tena hablafu kwamba yuko tayari, kwa sababu nafikiri ndo nchi pekee ambayo imeweza kurusha makombora mengi kiasi kile kuelekea Israel, pengine toka kuanzishwa kwa taifa la Israel, makombora mengi ya aina ambayo wamearusha.
Nadhani kwa tangu vita vya pili vya dunia sidhani kama kuna makombora mengi ambayo
Lakini kuna yes, nchi ambayo imerusha nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine haijatokea, of course, kwa record zinaonyesha hivyo. Kwa katika hali ya kawaida na katika muktadha wa kawaida hii deterrence au tunasema hii hali ya Irani na Israel, umegusia issue ya nuclear. Ni kweli Israel mpaka leo hawajawahi kutoka na kusema wana silaha ya nuclear. Wao hawajawahi kutoka kusema, lakini zipo taarifa kwamba wanayo. Irani na wao wamekuwa wakikanusha kanusha, lakini kuna kwenye proliferation au kwenye mwendelezo wa silaha za nuclear kuna kanuni inayosema jirani anapokuwa na silaha za namna hiyo anamuhamasisha jirani mwenzie kuwa nazo. Yaani maana yake ni kwamba Israeli wao wanaamini mataifa ya Kiarabu haya kwa sababu na wanaweza kuwa na justification kwa sababu washapigana nayo vita haya mataifa huko nyuma. Wakati fulani yule Abdel Nasser wa Egypt alitaka kutengeneza kombora ambalo lingeweza kuleta madhara makubwa kwa Israel kipindi hicho,
miaka ya 70
miaka ya 70 na kitu hivi, si ndio? Na kwa kuwatumia actually wanasayansi wa Nazi wa Ujerumani wale.
Ujerumani.
Sasa Israeli anaamini haya mataifa hayataki awepo. Yaani hiyo ndio imani yao.
Lakini vile vile imani hiyo hiyo ipo Irani. Kuna wakati wanasiasa wenye misimamo mikali wamesha kusema kwamba tutaifuta Israel kwenye ramani ya ulimwengu. Sasa unapozungumza matamshi kama haya, maana yake mtu anaona naweza nikachukulia mzaha, kumbe watu wanafanya mipango ya kunifuta kweli. Ndio maana lazima ajihami kwa namna anavyojihami. Sasa baada ya kuonekana anayo, Irani anafanyaje? Irani na yeye maana yake kama Israeli anayo, we huna, maana yake tayari hapo mzani au balance, akikutandika ndo shughuli imekwisha. Kwa hiyo zipo taarifa zinazoonyesha kwamba kuna namna Irani anaweza akawa ana hiyo silaha, lakini hawataki kukiri kwa sababu wakikiri wanayo inaweza ikatrigger mazingira. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika, hilo tetemeko lililotokea, it's not a coincidence eti litokee tetemeko halafu ghafla zitoke tu taarifa, inawezekana. Halafu pia inasemekana at the same time na Israel ilitokea tetemeko la namna hiyo hiyo. Yaani ni kama hawa walivyojaribu na hawa wakajaribu.
Kwamba vitu vyetu bado vipo.
Yani vitu vimepimwa chini kwa chini, vipo. Kwa hiyo kuna messages ambazo huwezi kuzisema, kama ambavyo Israel hawezi kusema kwamba sisi tumehusika labda na kifo cha Ismail Haniyeh ndani ya Iran.
Mpaka leo amekausha.
Hawawezi kusema for obvious reason. Wakisema maana yake ni kwamba wamefanya aggression.
Mambo mengi sana.
Kuna shida. Lakini ndio ile wanasema akili kumkichwa. Kwa hiyo hizi silaha hizi, mtu pekee ambaye angalau amekiri anazo ni North Korea. Na yeye amekiri, maana yake sasa ameona hawa watu mimi wamenizingira sana hapa, wacha tu niseme ninazo, wafanye wanachokifanya. Lakini kwa Irani, kwa sababu kuna mikataba na hata wale waangalizi wa ile kamisheni ya nguvu za atomic wamekuwa wakifanya uchunguzi, lakini it is possible, kwa mimi naamini kuna uwezekano wa watu kuficha, yani silaha zikarutubishwa, zikawa ni zimefikia kwenye weapon grade, lakini kama vinavyofichwa vitu vingine, dunia hii kuna mambo mengi yanafichwa fichwa mengi tu. Kwa hiyo mimi sidhani kama ipo siku Irani atasema moja. Akisema maana yake amefikia point ambayo pengine hana option nyingine yoyote. Lakini katika hali ya kawaida nafikiri pengine wanaweza wakawa wanazo, au kama hawana basi wamebakiza nukta chache sana kuweza kumiliki hizo silaha. Sasa kwenye mazingira hayo huwezi kumshambulia nuclear power ukamshambulia kwa namna yoyote ile kwa haraka bila calculations na vitu kama hivyo. Na inawezekana pia wakaidevelop kwa sababu wanaamini Israel pamoja na Marekani hawako kwenye interest ya wao kuendelea kuexist kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu wamekuwa wakituhumiana kwamba nyinyi mnataka kufanya regime change huku na hawa wanasema nyinyi mnataka kutufuta kwenye ramani. Kwa hiyo ni nchi ambazo uhasama wao huu umepelekea kila mmoja kuona namna gani anaweza kujiandaa in the event linatokea jambo ambalo ni la kushtukiza la haraka, kipi kinaweza kikawa ni leverage au cha kukutetea. Kwa hiyo kwa msingi huo inawezekana wote wakawa na hizo silaha.
Sawa, malizia na taarifa tulianza nayo. Kuna updates ya kile kikosi cha walinda amani cha UN, ambapo taarifa zinasema kwamba UNIFIL ambayo imeshtumu vikosi vya Israel kwa kulipua milango ya moja ya vituo vyake kusini mwa Lebanon. Taarifa hiyo inasema kuwa tukio hilo lilitokea mapema asubuhi ya Jumapili katika kituo cha UN kilichopo Ramia takriban saa 4:30 kwa saa za eneo hilo, wakati walinda amani wakiwa katika makazi ya kujikinga. Ni vifaru viwili vya Merkava vya Israel viliharibu lango kuu la kituo cha kuingia kwa nguvu kwenye eneo hilo. Wanajeshi wa Israel kisha waliomba mara kadhaa kwamba kituo hicho kizime taa zake. Taarifa hiyo inasema mizinga hiyo iliondoka takriban dakika 45 baadaye baada ya UNIFIL kulalamika kupitia utaratibu wa mawasiliano ikisema kwamba uwepo wa IDF ulikuwa ukiwaweka walinda amani katika hatari. Takriban saa 6:40 kwa saa za eneo hilo, UNIFIL inasema walinda amani katika kituo hicho waliripoti kurushwa kwa risasi kadhaa mita 100 kaskazini ambazo zilisababisha moshi. Walinda amani 15 walipata madhara ikiwa ni pamoja na muwasho wa ngozi na athari za tumbo baada ya moshi kuingia kambini. Walinda amani hao wanapokea matibabu, taarifa hiyo inaongeza. Kwa hiyo msala huu kwa sababu yeah.
Yes. Yani sasa hivi wanachokifanya ni create kitu kinaitwa nuisance. Yani wanatengeneza Usumbufu na bugdha, kwamba sikuui lakini nitakubugudhi mpaka uondoke, kwa sababu kuwaua moja kwa moja unaona italeta shida. Kwa hiyo watawabugudhi sana, naona wanavunja milango, rusha moshi, yani ili mradi tu watu wanyoshe mikono juu.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja tuendelee
Yeah, no.
Ondoke.
itakavyokuwa.
Okay.
Na cha kuongezea tu hapo, kama alivyosema Henry, kwa sababu kama ameweza kupiga bomu hilo la moshi, na maana na kitu kingine inabidi ifahamike kwamba Merkava tanks ni vifaru maalumu vya jeshi vinavyotumiwa na jeshi la Israel vikiwa vimetengenezwa nchini Israel, kama ambavyo Marekani wana vile vifaru vyao maarufu vya Abrams, na ni moja ya matenki ya vifaru ambavyo vifaru yani main battle tanks ambavyo vinasemekana ni bora sana, bora sana kiufanisi, kiutendaji. Tunajua kwamba Israel inapokuja swala la teknolojia wanakuwa wako vizuri, na mpaka wamefanya hivyo, point yangu ni kwamba wanajua walichokuwa wanakifanya, kwa sababu Merkava tanks ni moja ya tanks chache sana duniani, yani moja ya vifaru vichache sana duniani ambavyo vimewezeshwa kwamba lile kombora au ule mzinga wake unapotoka pale kwenye ule mtutu yani ina uwezo wa kufanya guidance kwamba ni vifaru vingi vinaweza vinapiga tu, yani vinapiga tu kwamba piga kule, pima hivi, piga, ila wenyewe wana uwezo kabisa wa kuamua iende ikapige sehemu fulani, viko guided, na nadhani kama sijakosea vinatumia mfumo wa laser.
Mm.
Kwa hiyo wanachofanya wana lock target yao kwa kutumia miozi maalum ya laser, labda kwenye mlango fulani, alafu hii ikitoka ile mtutu utaenda utapiga pale pale. Kwa hiyo walikuwa wanakijua wanachokifanya, kama alivyosema mwenzangu tangu mwanzo kwamba wale wanatengenezewa mazingira kwamba waondoke. Na unajua maamia sisi watu weusi wenzetu wakishaanza tena mambo mara kaalisha mara kafanya hivi, hivyo vitu wenzetu hawajazoea shida.
Mm. Wasio kawarushe upupu hawa.
Wenzetu hawajazoea shida hizi, sijui kuharisha, sijui kuwashwa, sijui mafua, wenzetu shida hawawezi.
Mwisraeli mshenzi sana aisee.
Maamia sisi.
Wanawaharas, yani kwamba bwana nyinyi hatuwaui lakini tutawasumbua mpaka mtatoka.
Lakini cha mtemakuni mtakiona.
Na ukitaka kujua kama
Sababu sasa ukivunja mlango maana yake tayari kambi iko exposed. Yani hata wewe nyumbani kwako wala huko kwenye hali ya vita, lakini mlango unakuja hakuna mlango, yani kisaikolojia inakuathiri kwamba either kitu kinaweza kikaingia muda wowote pale au mtu yoyote anaweza kaingia na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
kulala kwenyewe sidhani kama watakuwa wanalala.
Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tuseme nini, yani it's a very complex situation wako hawa watu, kwa sababu wakiondoka wanaonekana kama cowards, kwamba nyinyi mmeenda kulinda amani, sasa ni askari mnakimbia nini?
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Kaeni hapo mkabiliane tuna kilichopo. Lakini pia hawaruhusiwi kushambulia, yani kujibiza mashambulizi.
Mm.
Hiyo ndio changamoto.
Sio kazi yao.
Kwa hiyo unakuta una silaha ambayo huwezi kuitumia, yani inatakiwa tu wewe uangalie.
Yeah.
Ndio maana unaona wanalalamika, wanaenda kuripoti, hawawezi kuwafyatulia risasi baka au kufanya nini, kwa sababu sio kazi ambayo wamepewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wako kwenye situation mbaya na mahusiano ya UN, kwa sababu kwa mazingira yalivyo sasa, ina maana Umoja wa Mataifa unaonekana ni kama mshirika mwingine wa Hezbollah.
Yeah, kabisa.
Kwa hawa Waisraeli, kwa unaona kama hawa wanatuletea kiwingu hawa, kama vipi waondoke hapa ili situfanye.
Mm. Kama bosi wao kapigwa nini asiende, yeah.
Ameambiwa asikanyage. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hata askari wa Israeli hawawaheshimu wale.
Yeah.
Ndio maana wanafanyia vitu kama hivyo.
Nadhani kwa Umoja wa Mataifa hii kama wataondoka, hii itashusha ile reputation yao, kama kwamba nyinyi sasa mpo pale kama mnalinda amani, kama ndugu yangu alivyosema, wapo walikuwa pale kwa dhumuni maalum, lakini wawe tu wamelazimishwa kuondoka sababu ya Israel kasema kwao itashusha reputation ile yani hadhi yao, na ndio zile kile ambacho tumekuwa tunakisema kwamba Umoja wa Mataifa inafeli, baadaye miaka 30 baadaye, miaka 40 baadaye, au miaka 100 sisi tukiwa hatupo, vijana watakaokuja kusoma historia kama sisi ambavyo tulisoma na tukaona kwamba League of Nations walifeli.
Mm. Mm.
Kwa nini walifeli? Moja ya sababu zitakuwa ni hizo. Kijana ataweka mfano ulikuwa fulani fulani.
Kwa nini Umoja wa Mataifa ulianguka? Kipindi hicho kuna kitu kingine kabisa labda.
Mwalimu anaweka pata kwamba huyu kijana sababu ilitokea ni hii.
Mm.
Sasa ila kitu ambacho nakihisi kwamba kama hawa watu wamekaa miaka 30, sio heli, maana usisema wameingia pale miaka 76, 78 mpaka sasa hivi inakuwa mpaka 2000 miaka 22, mpaka sasa, kwa hiyo zaidi ya miaka 40 sasa.
78.
Zaidi ya miaka 40. Sasa hebu jiulize, miaka 46 exactly. Sasa wamekaa pale, Lebanon ana nguvu, Hezbollah ana nguvu Lebanon tangu miaka ya 90.
Hezbollah. Miaka 1982 ndo walivyoanzishwa.
Ana 90 walianzishwa, lakini mpaka kupata nguvu ya kuwa wameingia serikalini nadhani miaka ya 90 mpaka 2000.
Yes.
Sasa walikuwa hawana uwezo wa kusema nyinyi ondokeni.
Kwa sababu unajua Hezbollah kwa Lebanon, Hezbollah sio kikundi cha kigaidi kama ambavyo wao wanachukulia.
Ndio ya.
Hezbollah ni chama cha kisiasa.
Ni chama cha kisiasa.
Mm.
Na juzi nilikuwa namsikiliza spika wa bunge la Lebanon amekutana na spika wa bunge la Irani, amesafiri, na tukumbuke kumekuwa na zuio la Israel kwa Wairani ndege zao zisiende pale, lakini wamesema wao watazipeleka, na huyu spika amekwenda. Walikuwa nafikiri jana juzi walikuwa wana kikao, wana press briefing kati ya spika wa bunge la Irani na spika wa bunge la Lebanon, na pia wamekutana na waziri mkuu wa Lebanon. Kwa hiyo Hezbollah kwa wa Lebanon sio tena kikundi kama kipindi kile, yani ni tofauti. Unajua hata Hamas ni chama cha kisiasa kwa Palestina. Kwa hiyo japokuwa nyinyi mnawachukulia kwenye engo ya kigaidi kama militant group, lakini tayari kimeshakuwa na nguvu kwenye serikali. Kwa hiyo serikali ya Lebanon unavyoizungumzia, unawazungumzia na Hezbollah, wana
Na viongozi wao.
Mm.
viongozi wa kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kusema, na pia mtaonekana kwamba nyinyi kazi yenu ilikuwa nini? Haya, kama mlitakiwa kulinda amani hapa, kwani amani sasa hivi ipo tena? Sasa hivi amani ndo hakuna kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndo mnahitajika more than ever. Kwa nini muondoke kwenye hilo eneo?
Kwa nini muondoke?
Lakini pia Israel wanasema Hezbollah wamejiweka kimkakati katika, wamejiposition katika namna ambayo kwa sababu kuna ile kambi, Israel wanashindwa kufanya mashambulizi ambayo wangetaka kuyafanya. Kwa hiyo kijeshi au militarily ni kama Hezbollah wamekuwa wajanja kwa kutengeneza mikakati yao ambayo inaizungusha au inaiweka katikati hiki kikosi cha ulinzi cha Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Israel akitaka kufanya mashambulizi, manake ni lazima kwanza wadhuru na hawa. Kwa hiyo hiyo ni kama anasema kama wanawatumia kama shield.
Mm.
Unaona? Which you can understand point of view ya Israel kwamba ni kweli, lakini sasa unawatoaje hawa watu kwa haraka hivi? Ibidi ni kitu ambacho pengine wangeanza mapema sana kukicommunicate kwa njia za kidiplomasia na kuona namna, kwa sababu ukisema unawatoa pale manake wajenge kambi sehemu nyingine huko wanakosema kilomita 5 kutoka pale, ni kitu ambacho sio chepesi. Na pia UN haitakiwi kuonekana inapewa maelekezo na nchi moja wakati kile kikosi kiko pale kwa resolution ya hizo ya shirika zima la Umoja wa Mataifa, nchi nyingi zimekubali.
Na nchi nyingi zimekubali kupeleka wanajeshi wao.
Kwa hiyo hiyo that's how delicate jambo hili jinsi lilivyo.
Mm.
Na mimi point yangu ni kwamba siko mbali sana kwamba hawa watu wamekaa pale kwa hiyo miaka yote. Kwanza uko sahihi. Resources nyingi sana zinahitajika kutengeneza kambi mpaka ifikie kwamba hii sasa ni base. Kwanza base inatakiwa iwe na mifumo yake ya ulinzi. Ni mambo mengi. Leo uweze uhamishe hapa ni ngumu sana.
Hata mahitaji ya kibinadamu, kwa sababu
Yes.
Mm.
wanaishi pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna barracks, kuna nyumba, kuna yani huwezi kusema watu 10,000 nendeni kule kaskazini.
Yes, ndo maana kambi ile ya Nigeria ya Marekani thamani yake kama nakumbuka vizuri ni dola milioni 200 za Kimarekani.
Mm.
Yes.
Ni zaidi ya dola milioni 100, yes.
Ndo maana alipokuwa anaondoka watu wakasema ameabandon Nigeria.
Hapo tu ni Niger.
Mm.
Umeona njia. Ukiangalia kambi hizi zina gharama sana kwenye kutengeneza.
Na wala hakukuwa na askari 10,000. Ile kambi ya Niger nafikiri kama sikosei walikuwa less than 1000, chini ya 1000.
Mm.
Umeona?
Lakini ni kambi ambayo gharama yake ni zaidi ya dola milioni 100 za Kimarekani. Sasa hii sehemu ambapo kuna zaidi ya askari 10,000 wa mataifa mbalimbali, kwa sababu kumbuka askari anayetoka Ufaransa ambao nao wana watu wao, unamlipaje? Maanake lazima umlipe kwa standard ya jeshi la kwao na zaidi, kimsingi
Yeah.
Zaidi sio kwamba
wale wanalipwa zaidi. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kumobilize resources za kuhamisha hii kambi kwenda sehemu mpya. Pia unakoenda unaenda kulinda nini sasa? Maana unaweza ukaenda ukawa umekaa tu hamna unachofanya kama tulivyosema.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo Israel wanatakiwa kuangalia jinsi ya kufanya, otherwise nafikiri linaweza likaendelea kuwaletea changamoto. Kwa sasa hivi hiki kikosi sasa hakimuhusishi Guterres peke yake, kinahusisha, na unaona viongozi wa haya mataifa wamepishana juzi kauli na Macron, kwa sababu Macron inabidi aongelee askari wake sasa, na ukishafikia hatua hiyo huwezi tena, hata kama mna urafiki mna wauzia silaha, Ikifikia point kuna raia wako pia maisha yao yako hatarini, wewe kama kiongozi wa nchi husika lazima usimame kidete kulinda na kutetea maisha ya wale watu.
Mm.
Yep.
Yeah, that's how tricky it is. Kwa hiyo Netanyahu yeye anachotaka ngoma iendelee kama tulivyosema. Sio sisi tu, hata wanasiasa wa Israel, kila mtu anazungumza
Wamesha hata wa huko huko Israel wanaona kabisa.
Yeah.
wanazungumza kabisa kwamba huyu bwana anajua hii ngoma haitakiwi kuisha.
Yeah.
Na kama tulivyosema, mimi nimempa mstari wake. Pap Trump ameshinda, yeye yupo ofisini, kuna namna wataliweka hili swala katika namna ambayo pengine inaweza ikamrescue yeye kisiasa.
Na sasa in military perspective sasa ndio nilikuwa nakuja kwamba pale ile kambi kukaa pale au hawa tunasema UN peacekeeping Lebanon, pamekuwa na ile amani tunaweza kusema tangu miaka hiyo ya 2000. Hawa Hezbollah wana nguvu tayari, tunajua wapo serikalini na chama kimeanzishwa kile. Sasa point yangu ni kwamba walikuwa wana uwezo wa kuwaondoa kama ambavyo Kongo kasema bwana, mimi sitaki misheni yenu iendelee, muondoke. Na kweli tunaona wameshaanza kuondoka, huwa hawanaga objections, mmesema tusituondoke.
Nchi husika ikiwaambia waondoke.
Ehe, ehe. Lakini jiulize kwa nini mpaka sasa hivi wameendelea kubaki Lebanon, na tunajua kwamba Hezbollah kile ndo kama tumesema chama tayari kina viongozi wengi, kina mawaziri, yani kama wao ndo wana hold ile majority ya serikali ya Lebanon. Sasa kama hao watu walikopa wana uwezo, kwa nini waliwaacha pale? Ndo hiki sasa tunachokiona pengine walikuwa wanajua kwamba pengine katika siku kitu kama hiki kikitokea, hii iwe kama nini ni kama, kwa sababu huyu hataweza kushambulia hapa. Kwa hiyo mimi hiyo naweza nikahisi hivyo, kwa sababu sioni sababu ya hawa wao wameendelea kubaki Lebanon kwa miaka yote hii.
Na ni kwa sababu pia ule mpaka wa, yani changamoto ya mpaka wa Israel na Lebanon ni kupungua tu, lakini ni kama kuna chokochoko ambazo huwa zinaendelea endelea kidogo kidogo tu, ila escalation ndio imekuwa kubwa kwa sasa hivi. Na pia tuelewe kitu kimoja cha mwisho kwamba UN hawana uwezo wa kusema chochote kuhusiana na kinachoendelea ndani ya Lebanon, kwa sababu Lebanon kama nchi na Hezbollah kama kikundi kilicho ndani ya Lebanon wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa kupigana vita na kwa sababu Israel ameingia kwenye eneo la Lebanon. Sasa kwenye mazingira haya, chochote kinachoendelea kwenye muktadha wa kijeshi na mapigano ya kijeshi, UN anakosa. Yaani UN ataongea tu kama civilians wameuawa na nini ndo atasema jamani lakini hawezi kuzungumza kama Hezbollah anapigana na wanajeshi wa IDF wenyewe kwa wenyewe, ni ngumu. Na sasa hivi pia wanazungumza kwa sababu sasa wanakuwa attacked watu wao, sio Hezbollah. Yaani hawawezi wao wakasema kwamba Hezbollah mkubali, wekeni silaha chini, hicho ni ngumu.
Ama
Wao wanachotaka ni ceasefire. Ceasefire maana yake ni kwa pande zote. Huwezi kusema ceasefire kwa upande mmoja. Ceasefire ni makundi yote mawili waweke silaha chini, waache kupigana kwanza. So kwa muktadha huo, it is tricky, lakini appetite ya Netanyahu kutaka kuendelea kupigana ndio inaweza ikasababisha mgogoro kuendelea zaidi kwenye dimension nyingine tofauti tofauti. Yeah.
sawa, so tusubiri kitakachotokea. Inaonekana kwamba wiki hii tuliyoianza itakuwa ya moto. Naamini kuna jambo litatokea lazima, kwa sababu vitu unavyoviona vinavyo tokota, au sio? Niseme asante sana wewe ambao umekuwa nasi kwenye GPS ya leo hii. Tunaona message zenu na pongezi zenu na nyingi zaidi actually, japokuwa kuna labda ukosoaji ni mchache sana kiukweli, lakini asilimia kubwa na enjoy hiki ambacho tunakifanya na mnafurahi elimu mnayoipata na taarifa hizi na uchambuzi wa kina kabisa. Mimi naitwa Frederick Bundala na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Hadi wiki ijayo tena tuseme asante na kwaheri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.